Issue iko hivi, Sebenda aliongea na Gharib akasema tumchukue Meki awe msaidizi, ilikuwa kocha msaidizi sijui wa huyu Kaze nafikiri eh? Eh? Ikawaje baadaye ile dili ikavunjika, afu iliharibika dili kwenda Yanga alipokuja kwa watandika huku waangalie.
Ile dili unajua mpira yetu unajua kuna watu wengi wajanja wajanja afu sio wa kweli. Umeona? Sasa tusiongee mengi maana sisi wengine tukiongeaga tunakuwa kama watu wanatutafsiri vibaya.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi naona ili tuachane nalo.
Tusiongee mengi lakini kweli ulisaini mkataba.
Tusiongee mengi.
Mkataba ulisaini kweli?
Mkataba kweli nilinani nao lakini tuachane nayo.
Kwamba hata leo ukiamua kwenda kuwashtaki FIFA wanakulipa haki zako.
Mkataba wala sijasaini. Nilipewa tu mkataba niliupitia.
Okay.
Tuachane nayo mambo lakini mpira wetu una vitu vingi.
Sawa.
Sasa sisi wengine tunakuwa kama waanga.
Sawa, nimekuelewa. Una hekima sana. Mimi nakubali tangu unacheza. Na ndio maana hata makocha wako wanakupa unahodha wa timu. Unajua una hekima sana mshikaji wangu.
Alafu mpira wa Tanzania bwana kwenye unaoza hapo. Alikuja Maximo hapa mwaka 2008 Maximo 2008 2007 2007 na 7
Alikuja 2006, alikuja 2006. Hapa alikuja mwaka 2006.
na 7 na 7.
2006, 2007 tunacheza mechi za kufuzu AFCON na nyinyi ndio 2007 ndio mmeenda Brazil.
Mwalimu wetu wa mwisho sisi, nisikilize mimi si ndo nilikuwa kwenye timu bwana.
Na mimi ndo nilikuwa na waripoti.
Bado wewe kipindi hicho ulikuwa bado mshamba mshamba una nani?
Huyu jamaa kavu kweli mshikaji wangu ananichana live.
Kweli.
Ngoja basi nikukumbushe sawa.
Mimi si mshikaji wangu na tunacheza Mwanza, si unakuja wewe na kuona
Ngoja nikwambie. Ngoja kwanza, ngoja nikwambie sawa. Nitakukumbusha vizuri tu. Kocha wenu alikuwa Mshindo Msola. Mmecheza mechi na Rwanda pale, mechi ya mwisho.
Mechi Mshindo Msola mechi
Ngoja kwanza nikukumbushe vizuri sawa. Na Rwanda mkatoa goli 1-1. Goli lenu anafunga Mwaikimba. Baada ya pale mkapanda kikosta. Mnaondoka Msola anaaga kwenye gari. Ile kosta mimi nimepanda kosta ile ile. Msola anaaga, kocha mzungu amekuja Maximo mwaka 2006.
2007 na tena Maximo anakuja huku tetesi, si tunasoma habari za Maximo, tupo nani Shelisheli, umesikia? Tuko Shelisheli tunacheza kwa Shelisheli.
Sawa. Tuelezee kapteni, tuambie kuhusu kapteni.
Hadi nilitaka nikwambia mambo waandishi wa habari. Sasa si Simba na Yanga. Sasa unaona kila kocha akija mimi kapteni. Sasa alivyokuja Maximo tuko tunakaa pale TFF, umeona? Waandishi sasa wanaanza, huyu kocha kaja, kapteni lazima yani wanaweka wa Yanga, waandishi wa Yanga wanaweka watu wao wa Yanga, wa Simba wanaweka wa Simba.
Unamjuaje mwandishi wa Simba, mwandishi wa Yanga unamjuaje?
Sasa mimi waandishi nchi hii bwana, wewe mwenyewe Yanga. Mimi waandishi nchi hii wote nakutajia. Unaona? Waandishi nchi hii wote kwa sababu wengi tena mpaka wale wa Kongo, mpaka kina Zena Chande kidege cha jeshi wote mimi nitakutajia.
Umenitaja mimi Yanga, mwandishi wa Simba nani? Sawa, tuendelee.
Namjua huyu Yanga, huyu Simba, huyu hivi. Hata humu kwenye magrupu sasa hivi kuna magrupu mengi ya mpira. Humu watu wanavutana tu ushabiki, hawaelezi uhalisia. Umeona? Wanavutana. Yaani halo. Kuna vitu vya ajabu sana.
Twende basi kwenye kapteni, twende kwenye kapteni. Ikawaje?
Sasa pale wanavutana Yanga Simba, mimi nawacheki tu. Unaona? Lakini mwisho wa usiku mwalimu kaja, Maximo wenyewe walivyomuona kocha mzungu nio, kumbe huwezi jua mwalimu.
Maximo.
Unaona? Mwalimu anachagua kapteni kutokana na nini? Umeona? Mwisho wa siku Meki kapteni uendelee. Umeona?
Sawa sawa.
Sasa kidogo unajua kuna mwingiliano wa kazi.
Sawa.
Unaona? Lakini unajua tuache. Hebu tuendelee. Maana utakuja kusema kitu hapa unaona vitaharibika.
Unanipa raha sana bwana Tukusiwe. Sawa, tulikuwa tupo kwenye flow ya mechi hizi za ligi kuu wenzenu. Ushindani ulikuwa ni mkali sana. Umeshakumbuka ile rufaa ya ubingwa wa mezani Mtibwa Sugar.
Huo sasa ndo wa 99 huo.
Ubingwa wa kwanza mwisho mezani. Na ndio naozungumzia.
Kipindi hicho chupli chupli nyingi zimejaa. Wewe mwenyewe unajua kipindi. Wewe si mkongwe kidogo.
Unaonaje?
Si ndio ulikuwa unakuja kule wewe unakumbuka tunakutana Mwanza wapi? Unakumbuka? Kipindi hicho uende Lindi utatoka. Kagera ndo usiseme. Kipindi hicho ligi kwa kweli.
Sawa, mwaka 99 ubingwa ulikuwa wa namna hiyo, lakini 2000 Mmekwenda Yanga wanakuja mechi ya mwisho kucheza kule, wanahitaji draw na wenyewe wamekuja wengi na shangwe nyingi, mashabiki, umeona bwana, na experience ya timu yao mkawatangulia.
Na timu, shangwe nyingi.
Ilikuwa ni goli la Kasimu Isa nafikiri la kwanza.
Dua Saidi.
Dua Saidi. Kasimu Isa alifunga la pili sala ushindi. Mohamed Hussein akachomoa dakika 88.
Akachomoa.
Shangwe za ubingwa zika
Na benchi letu lote pale likatoka lilivyokuwa linapigwa mawe pale.
Jamhuri Stadium. Lakini bwana Dua Saidi bwana Kasimu Isa upande wa huku upande wa pili huku.
Kasimu Isa. Alafu unajua wachezaji wa Kongo kidogo wanasaidia kwa sababu tulivyofungwa pap watu wote wakawa wamekufa. Wamekufa moyo. Nakumbuka sijui Dua sijui nani akachukua mpira nyavuni. Umeona akachukua nyie twendeni. Unaona anawafukuza watu twendeni. Mpira ukaenda wala ukaanza tu hivi utani utani papa ikapigwa pasi moja ukarudishwa nyuma moja. Unaona ukapigwa vole pa mbele. Kule fullback ndio huyo nani Mtambo ana marasta hivi wa Yanga.
Alikuwa Pascal Kaliasa alompita. Tambwe alikuwa Tambwe ndio
Alikuwa fullback huyo Tambwe, alikuwa na marasta hivi. Ulivyopigwa hivi mpira papu mbele. Sasa unajua Chimu ni fullback. Lakini namba yake halisi kabisa ni midfield.
Midfield.
Sasa ogopa sana mtu anacheza midfield afu akapelekwa wapi? Fullback. Basi na Chimu alikuwa bwana Mungu kamjalia. Basi ule mpira ulivyopigwa mrefu hivi Chimu alivyofika akauongeza hivi akaudonyoa hivi kwa kichwa hivi pap. Unaona yule Mtambwe akakosa alofanya akampisha. Yaani bora angemwangusha pale kadi ya njano faulo kazima shambulizi. Akaudonyoa kwa kichwa pep akampisha. Alivyompisha kosa akaenda Chimu akamchekecha, kulikuwa kuna beki mmoja nani akamchekecha, akajifanya akampiga tairi kama anaenda ndani akautoa mpira nje na mguu wa kushoto. Chimu anatumia mguu wa nani, alivyotoa mpira karibia anaingia kwenye 18
Chachala kuiona.
Akapiga mashine na kushoto. Chachala kasafiri kamba.
Mnachukua ubingwa wa pili mfululizo. Sawa sawa. Tulikuwa tunazungumza mechi ambayo ilivunjika mechi yenu na Simba. Kuna wakati Simba na Yanga waliungana against Mtibwa. Mashabiki wa Simba na Yanga, kwa mechi ambayo Yanga anacheza na Mtibwa, Simba anashangilia Yanga. Mechi ambayo Simba anacheza na Mtibwa, Yanga anashangilia. Unakumbuka kipindi hicho?
Lakini sasa sisi tulikuwa tuna timu.
Walikuwa wanasema nyinyi mlikuwa mnabebwa.
Sisi tuna timu. Sisi tulikuwa tuna timu.
Ni kweli mlikuwa mna timu. Lakini tunataka kuzungumzia incidents za wakati ule.
Hivi wewe kwa nchi hii Simba na Yanga waungane, wewe utapona? Utapona? Mmoja tu anakusumbua. Yanga tu mwenyewe peke yake aamue mambo yake anakusumbua.
Na si ndo baada ya huu muungano wa Simba na Yanga ndo amkuweza kutoa tena ubingwa wa ligi kuu.
Sasa baadaye tena si unajua na viongozi nao wanachoka kwa sababu mpira bao uwekezaji mkubwa. Mpira uwekezaji mkubwa. Na ndio maana mpira wa nchi hii Simba Yanga wenyewe wanaumudu. Sasa mpira wa nchi hii na wanauangusha wengi wanafiki. Kwa sababu wanafiki labda nitolee mfano mmoja ila nisinukuliwe vibaya. Unaona? Natoa rai yangu nisinukuliwe vibaya. Nachukua tu mfano mmoja kwenye kituo hichi hapa nilichokuja hichi Azam. Azam Usimba na Yanga ndio unamtafuna mpaka asiweze kufanyaje. Lakini Azam nchi hii ndio angekuwa anatawala kwenye mpira. Lakini Usimba na Uyanga ndio unaitafuna nani? Simba na Yanga siku zote hawawezi kusaliti timu zao. Wewe si hapo Muhammad wewe Yanga.
Azam. Mi Azam TV.
Na hapa Hapa kazi.
Hizo. Ngoja kwanza nikwambie. Unajua kuna ngoja kwanza Beki.
Ndio.
Kuna dhana.
Hapa upo kazini.
Dhana zipo. Dhana zipo, huwezi kuzizuia.
Mimi nakufahamu. Mimi nakufahamu. Wewe Yanga lialia. Unaona? Kwa hiyo wewe ongea na mtu ambaye unajua yuko siku nyingi kwenye mpira. Uwe makini kwanza hilo.
Sawa.
Ongea hapa unaongea na mtu ambaye yuko makini siku nyingi kwenye mpira. Wewe Yanga lialia. Wewe linapokuja swala hapa wakwambia hata umchukue nyau mweusi umlete humu ili Azamu ifungwe na Yanga, wewe upo tayari Utafia Yanga yako.
Babu.
Ndio kitu kinachoitafuna Azam. Lakini Azam yani wana kila kitu. Umenielewa? Azam wana kila kitu. Kitu kinachotafuna ndio hicho.
Kwamba kuna watu mamluki kwenye Azam.
Na yani au wapo Simba hawezi kuisaliti Simba, Yanga hawezi. Watakwenda lakini ikishafika kwenye Usimba na Yanga ndio kitu ambacho kinaitafuna Azam. Wewe angalia Azam, si umeonyesha basi hilo.
Sasa zingekuwa zimeleta hizi timu zetu. Watu wameleta tata tu hizi tata za kuungaunga mwana hizi, lakini unaona
Kuna salamu nyingi salamu za pongezi zinamiminika. Mtangazaji mkongwe Mkidadi Mahmud anasema anakusifu sana Mecky Maxime, na rafiki yetu Maskati Mbaruku naye anakumiminia pongezi nyingi sana. Anasema Maskati Mbaruku anasema Mecky Maxime ni beki wa pembeni aliyefuata nyayo za beki mwingine wa pembeni aliyedumu timu ya taifa bila kucheza za juu hizi za Dar es Salaam, Leopard Mukebe Staso akidumu na timu ya Balimi ya Kagera iliyokuwa daraja la tatu mkoa wa Kagera. Hiyo stori ya refa kuleta utata wa goli mara sio goli inafanana na mwaka 85 ya Simba na Yanga baada ya refa Taji Bakari kuleta utata mara penati mara goal kick. Message ni nyingi sana zinaingia, watu wamekupokea vizuri sana Mecky. Na mwingine anasema mtaalamu Bin Zuberi, watu kama Mecky wanahitajika sana katika nchi yetu kiukweli. Leo nimeamka asubuhi sana kwa tazama kipindi. Huyu ni Masawe. Sawa Mecky.
Kingine tunataka kuharibu mpira wetu, yani tunaingilia majukumu ya mtu.
Tunaendelea.
Umeona? Kwa sababu mshabiki, mimi si ndo mwalimu. Mimi mwalimu, yani mimi mwalimu napanga kikosi changu, labda leo tunaenda kucheza. Umeona? Sasa narudi hapo kwenu. Maana siku hizi kuna makocha sijui wachambuzi, sijui kuna makocha nini. Mimi si mwalimu. Nakuwa na timu yangu 11 wangu tunaenda uwanjani. Kwa sababu mpira sasa hivi ni mbinu. Unaona? Mpira sasa hivi ni mbinu. Nitamwambia fullback, wewe cheza hapa mpaka hapa. Si ndio? Na wewe fulani cheza hapa mpaka hapa. Yani majukumu mimi ndo nawapa. Kwa hiyo mimi mwalimu ndo na haki ya kuwa bwana, baada ya mchezo tathmini natoa kuwa bwana wewe fulani ulifanya hivi mpaka hivi. Lakini sasa hivi utakuta kwenye mitandao mtu katoa tathmini, huyu kacheza sijui 7 ya 5, huyu ngapi. Wewe uliwapa wale majukumu? Unajua majukumu gani waliopewa na mwalimu?
Lakini ni mfumo ambayo hata Ulaya wanafanya hivyo pia. Wachambuzi pia wa Ulaya wanafanya wakienda kwenye
Nani? Ndiyo. Wanaongea vitu fact pale pale. Huwezi kumkuta Ulaya mnani akaja kuongea hivi. Wewe siku ile tumefungwa hapa na timu ya taifa, tulifungwa goli la faulo na hawa nani Madagascar. Kweli wewe mtu wa mpira unaweza kumlaumu Manula ule mpira? Mimi nilikuwa kuna mtu naangalia naye ule mpira umewekwa ule faulo.
Sawa.
Ni kama naambia ule mtu huyu wa mguu wa kushoto unamuona huyu. Akipiga vizuri kipita juu ya ukuta, makipa tatu weke watatu pale goli. Kwa hiyo Manula akafanya kazi yake, kapanga ukuta wake, kakaa sehemu anayotakiwa kufanyaje? Angefungwa kule unamlaumu. Unaona? Sasa baada tumsifie mpigaji, unamlaumu golikipa. Ni kumuonea. Na angalia watu wenyewe wanaomlaumu wa upande gani?
Sawa, Mecky, katika kipindi cha kucheza Mtibwa Sugar, kipindi chote ulichocheza, uli signing fees ulikuwa unachukua ama ulikuwa unaishi kwa mishahara?
Mtibwa unapata.
Kuanzia msimu upi?
Tangia nimeingia, mimi nakumbuka nimeingia Mtibwa pale ile ngapi, signing fee yangu 80,000 nimechukua, Yani na hela nyingi 80,000.
Ya kwanza ilikuwa ngapi? 80,000. Na ya mwisho na signing fee kubwa kuwahi kuchukua Mtibwa ilikuwa milioni ngapi?
Mtibwa wanatoa kipindi hicho nafikiri milioni 15 unapata.
Sasa ndio maana ni mmoja kati ya makocha matajiri nchini. Sikiliza Mecky.
Hamna, sasa utajiri gani?
Wakati ule upo kwenye piki yako ile miaka 2002 2003, Simba na Yanga walibisha sana hodi kule mpaka kwa stories, na mimi mwenyewe mwandishi Yanga kuna kipindi nilipewa story na kiongozi wa Yanga, ambia Mecky anakuja Jangwani, kakufuata Morogoro baada ya mechi moja, ukaambia tumezungumza, ilifikia wapi mwishowe?
Mimi kwanza nilivyo mtu ukiniletea ofa wala sikatai. Ndio maana mimi mpaka leo watu huyu atasema mimi Yanga, mimi Simba, ukijipendekeza mimi nakupiga. Umeona? Wewe ukija ukisema mimi Yanga nacheza na wewe, umekuja kichwa kichwa, usipojipanga. Mimi nikiwa na timu tena hizi timu mbili, ukija kichwa kichwa nakuumiza. Umeona? Ukisema huyu Yanga sio nakupiga. Ukija huku ukisema si huyu Simba nini, ukija kichwa kichwa mimi nakuadhibu. Umeona?
Kiukweli wewe ni mpenzi wa timu gani?
Mimi kiukweli kabisa mimi Mtibwa Sugar. Mimi Mtibwa iko rohoni.
Yaani wewe unatuhukumu sisi, unatuchagulia timu. Wewe hutaki kusema.
Sasa wewe niambie mimi timu gani?
Mimi nataka kusema tu katika hizi timu mbili wewe timu yako ipi?
Mimi sina timu katika hizo timu mbili.
Kwa nini Yanga
Ila inaocheza vizuri naipenda.
Kwa nini Yanga walikutaka? Si waliona una element za Uyanga.
Mimi mtu atanitaka.
Alafu aliyekutaka ni mtu anayekufahamu, Dr.
Mimi angalia kazi. Nani?
Msola anakufahamu tangu mkiwa huko.
Msola mimi anifahamu vizuri. Mimi kanifundisha tu national team.
Amefundisha Morogoro.
Amenifundisha national team.
Sawa sawa, lakini watu wanasema kwamba wewe ni Yanga, wanasema wewe ni Yanga.
Hapana, kuna watu wanasema mimi Yanga, nilikuwa Mtibwa. Nilivyokuwa Mtibwa mimi Simba, mimi Simba hata wawe 7 wananifunga. Watu wakawa wanasema mimi Simba.
Simba.
Kwa sababu nilivyokuwa Mtibwa nimepiga sana Yanga. Tena pale Morogoro kwa zibu 3 ngapi, makocha wameshafukuzwa wengi sana.
Mpaka Maximo.
Wote. Baba yangu tena huyo Garagaza wanafukuzwa.
Walikuja na jaji kule kuwapiga.
Tena ile mechi hakuna mechi iliyojaa kama ile. Ile mechi yenyewe mimi mwenyewe mwalimu nimekaa pale da nikicheki na nile nasema hapa leo. Lakini pamoja nikajua nimepanga silaha zangu nini, hawachomoki. Kachukua mbili pale.
Meki.
Unaona? Ndio hapo niko Mtibwa.
Ulivyoenda Kagera?
Nilivyoenda Kagera mambo yamebadilika.
Ukawa unawapiga Simba.
Yanga wakiwa hata wawili wananifunga.
Kuna kipindi walikupa 6 kule.
Umeona? Ndio napigwa 6 pale. Watu wakageuka sasa. Wakasema mimi Yanga. Si ndio?
Kati ya kipindi ambacho umekaa kati ya kipindi ambacho umekaa Mtibwa Sugar, umekaa Kagera, na kipindi chote ambacho kama wanavyosema Simba nango alikuwa hakusumbui.
Simba ikawa akija tu
Aidha utasumbuliwa na upande wa huku lakini huku unawapiga. Lakini timu zako zilikuwa hazina matokeo ya kuridhisha sana. Kwa sababu unacheza vizuri dhidi ya vigogo, timu ndogo ndogo zinakupiga. Huwa inakuwaje? Inakuwaje? Unaweza ukaifunga timu ngumu sana afu unafungwa na timu nyoronyoro.
Unajua labda nikwambie kitu kimoja. Timu kama Mtibwa ama Kagera Sugar, yani mpira wa Tanzania wao unauelewa. Fitina za nje hakuna. Sasa kwenye mpira wa nchi yetu hii, ogopa sana hizi timu ndogo ndogo ukicheza nazo. Si watu hawazitolei macho sana. Huko ndio kuna yani nje ya uwanja kuna fitina nyingi sana. Sasa ukija mwenzangu na mimi una timu yako umekuja tu mradi tucheze, kwa sababu ukicheza na Yanga mpira uko wazi. Dunia nzima wanafanyaje? Wanauangalia. Kwa hiyo hata refa mwenyewe anakuwa nini? Anakuwa yuko makini. Umeona? Kwa hiyo wewe pale mbinu zako tu. Kama umekuja na mbinu sahihi unawashika unawapiga popote pale. Lakini sasa huku chini huku. Sasa huku Kagera au nani? Yani ngumu.
Kuna kitu kimoja kinazungumzwa kwamba unapokwenda kwenye mechi dhidi ya Simba unapata support ya Yanga, na unapokwenda kwenye mechi dhidi ya Yanga unapata support ya Simba. Ni kweli kwamba ushawahi kwenda kwamba unaenda kwenye mechi wa upande wa pili unakuja unatoa support?
Mpira ni mchezo wa wazi. Support, unajua support mtu atakuja tu, labda unajua mtu anaweza kusema bwana labda wafungeni hawa sisi tutawapa kiasi fulani. Hizo zipo. Yani kama watu wanakuja kutoa motisha, lakini ndani jinsi ya kwenda kucheza huwezi kupata support ya mtu, ina maana atakupa mchezaji akakusaidia.
Ni support gani ambao wanatoa? Kwa mfano unasikia kwa mfano
Wao watakuja kuhamasisha tu wachezaji wako. Bwana labda mkimfunga huyu sisi tutawapa motisha hii hapa.
Na huwa zinatoka.
Zinatoka na vitu vipo.
Wakati ukiwa Mtibwa umewahi kupata support ya aina hiyo kwenye kempi yako? Wanakuja aidha Yanga wanakuambia mnacheza na Simba sisi bwana 20 mkishinda.
Timu hizo ndo zipo hivyo. Timu hizo ndo zipo hivyo.
Okay.
Sio Mtibwa tu au Kagera. Ndo wapo hivyo, kote ndo wapo hivyo timu hizo.
Kote walikuwa wanaleta. Wakati unamfunga Simba goli 1-0 hapa mbele ya marehemu Magufuli, ulipata support ya Yanga?
Sasa ile mechi kwa sababu si ilikuwa ya mwisho.
Ilikuwa
Wao wana mechi zao.
Kwa mfano mechi ipo hiyo ambayo unakumbuka alileta support?
Umeona? Mechi alileta support. Kwa mfano hata sisi tunawapiga Yanga 3 hapa. Unakumbuka?
Tatu ile.
Kulikuwa hamna support yoyote. Si ligi pale bado wao wana mechi zao, wanaangalia mechi gani muhimu. Umeona?
Ile mechi ambayo
Sasa ile ya Magufuli ile wala haina support. Alafu ile sisi tumewafunga hapa. Sisi tuko Bukoba, wao wako bungeni. Unakumbuka kitu kama hicho waliitwa bungeni? Mimi na wachezaji wangu tumekaa tunaangalia TV hivyo wako bungeni. Mimi nawaambia wachezaji wangu unaona hawa tukienda sisi tunawafunga kwa sababu akili yote iko wapi?
Iko bungeni.
Wameshajiona wao wabunge. Umeona? Sasa hawa tukienda sisi tukitulia tunawafunga. Yaani kwa sababu hawa akili yao mechi yetu wanajua tunakabidhiwa kombe leo. Kagera nini? Nyie nendeni pale mkacheze. Haya mambo mengine sisi mniachie mimi mwalimu na watu wangu huko. Hawa tunawafunga kwa sababu mimi najua hawa hawatafanya ujanja ujanja wote. Hawawezi kufanya.
Kuna mechi ya nusu finali hapa ya Azam Federation Cup mwaka jana. Ile Yanga kidogo walipata mbeleko ile mechi na ulilalamika, ulilia sana. Ile mechi Simba walileta hamasa kidogo.
Hapana. Ile mechi wala sikulalamika, sikuongea chochote kwenye TV.
Si nilisema tu mwenye macho aambiwi, Aambiwi ona, kila mtu kaona.
Lakini mwenye macho aambiwi ona. Ndo kuna msemaji akasema si wameitaka finali.
Tena hata mimi kuna group moja hiyo akasema finali itakuwaje, akasema sikuchagua upande, nikasema finali ilikuwa nusu finali nafikiri.
Nusu finali, nusu finali.
Nikasema nusu finali kuna mtu atapigwa nyingi.
Nyinyi mlipigwa robo finali.
Nilisema tu hivyo kwenye group. Basi ikanani siku ile kwa nusu finali akapigwa mtu nyingi, wakaanza kurudisha kauli zangu. Umeona? Mimi nikasema kuna mtu atapigwa nyingi.
Ile mechi ambayo uli msimu ule wa Aussems uliifunga Simba nje ndani, uliifunga kule Bukoba na hapa. Ulipata support ya Yanga?
Ile hatukupata.
Hebu ukiwa Kagera Sugar, mechi ipi ulipata support ya Yanga? Nikutukumbushe. Dhidi ya Simba mechi ipi ulipata?
Zile zote namfunga funga nani ile walikuwa Yanga nao walikuwa kidogo
Na mechi ambazo unamfunga funga Yanga ulipata support ya Simba ipi? Una mechi ipi?
Hapana.
Sawa, vizuri. Wakati unacheza wewe mwenyewe mpira, kama unavyosema Simba na Yanga wana tabia hizi. Imewahi kutokea labda wakaja wakwambia bwana mechi, bwana Mecky tunakutegemea wewe kisiki. Hii mechi leo mnacheza na Yanga ama mnacheza na Simba. Bwana kamata mzigo kakaze leo, leo bwana, leo Gabriel asifunge au leo bwana Edi asifunge.
Kwanza mimi ninavyojijua, ukiniletea hela mimi hela nitachukua.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mtu anaweza kuacha hela. Wewe mimi hela nitachukua, sinaenda kupiga kazi. Si hela zako hazina kazi. Si ndio? Mimi hata wachezaji wangu nawaambiaga, wewe mtu akikuletea hela usiache, chukua. Sikaleta hazina kazi, kaja kutoa sadaka, chukua. Wewe twende ukafanya nini?
Hebu soma hii message ya mwisho kuingia hapa. Ya mwisho isome. Tusomee tusikie. Ya mwisho ya chini kabisa hiyo. Hiyo ndo mpya.
Kuhusu hilo la Azam Mecky,
Ya mwisho ya chini kabisa.
Inasemekana Mecky akicheza na vigogo mambo fulani yakiwepo huwa anafanya nini? Tijara.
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 Tijara mujara.
Tijara. Misumari.
Labda. Yaani ukija mzigo unapokea. Kwamba ukija mzigo na wewe unapokea, unalegeza mambo.
Mambo gani?
Ni kweli usiopingika aliongea Mecky timu ya Azam.
Kwa sababu Simba wamekuja wanataka ubingwa nani?
Ingekuwa ndio habari ya mjini enzi za kile.
Hajafungwa nani? Wewe muulize nani hajafungwa? Mimi ambaye sijamfunga.
Na bila shaka nazungumzia mechi ambazo wewe ulipoteza. Mecky turudi.
Unajua Simba na Yanga kwenda kucheza kwanza, wewe una cha kupoteza.
Ndio.
Umeelewa hilo? Kwa sababu ni mechi ngumu, hata mwenyewe mwalimu inakuumiza kichwa. Kwa sababu mwalimu yoyote katika hata fixture ikitoka, lazima kwanza mechi za kupoteza uweke hizo. Hizo lazima uziondoe. Umeona? Kwa sababu hizo mechi zinaeleweka. Unaona?
Sawa Mecky, umecheza mpira, umestaafu kama mafanikio. Hebu tuambie wakati ukiwa national team labda, una kumbukumbu gani nzuri ukiwa unapigania national team yako, unasema nilifanya kitu hiki, najivunia hiki, maybe una medal labda ama una chochote?
Medal nazo.
Ya nini, ya mashindano gani?
Kesto Cup nayo pale.
Ndio.
Nani haya mashindano sasa hivi yanaitwa Kagame sijui.
Challenge.
Tulichukua ushindi wa pili pale, tunafungwa na Oliech pale.
Dennis Oliech, goli 3 mlikula.
Kirumba. Goli 3-2.
Sawa, mechi ipi ukiwa na jezi ya timu ya taifa haiwezi kufutika kwenye memori zako? Wakumbushe watazamaji hapa kidogo.
Mechi nyingi zipo nzuri tumecheza.
Moja wapo.
Sasa huwezi kuzitaja moja moja kwa sababu unajua national team mechi zote ni muhimu. Yaani unapolipigania taifa huwezi kuchagua mechi.
Vizuri.
Mechi zote muhimu.
Vizuri sana. Na katika kipindi chako unacheza, ni mshambuliaji gani ambaye alikuwa wewe unasema huyu jamaa leo yupo shughuli, yani mlikuwa mnapelekana kule?
Kwa kweli mimi nimecheza fullback, na fullback unapata watu ambao hatari. Hatari.
Mmoja wapo ambaye ulikuwa ukikutana naye?
Kwa kweli kwa nchi hii Lunyamila, wapo wengine lakini Lunyamila kwa kweli Mwenyezi Mungu wa Tanzania alitujalia. Sema basi yani unajua kila Mungu anapanga kitu na nani yake. Akumjalia kwenda kucheza nje. Lakini alikuwa mtu.
Alikuwa na kipaji.
Wengi wamepita wako, lakini
Sawa, Mecky umecheza mpira, umestaafu, sasa hivi ni mwalimu. Ulikuwa na career nzuri na kuja vizuri, ulikuwa kwenye Mtibwa pale, ilikuwa iko average, umeenda Kagera kadhalika, kuna wakati ukapewa national team, ulikuwa nayo Uganda, kwenye mashindano under timu ya vijana.
Mimi kwa kweli siwezi kusema uongo, national nimecheza mimi mpira kipindi kirefu sana na nimekuwa mwalimu tena.
Tena nimekuwa mwalimu mzuri tu, na kuna wengine mimi nilianza ualimu kabla yao, lakini Mwenyezi Mungu bado hajanijalia.
Kuna kipindi ulipewa timu ya vijana.
Kuhusu national team bado hajanijalia.
Kuna kipindi ulipewa timu ya vijana ukaenda nao Uganda kwenye mashindano.
Hii nimenyang'anywa, nilipewa, nimenyang'anywa mwisheni, nimenyang'anywa.
Matokeo yalikuwaje kule?
Kule wamechukua ubingwa, lakini ndio ilikuwa timu niende nayo.
Vijana. Na ulivyorudi kuna kipindi ukawa promo.
Ile timu mimi ndio nilikuwa nimepewa, nikaambiwa timu utakwenda nayo, lakini mipango ya Mungu haikwenda vizuri. Nikaja nikaambiwa kuwa nilitukana viongozi, kwa hiyo wamenichomoa.
Lakini si ulienda kwenye mashindano? Kwa hujawahi kufundisha timu ya vijana, hujawahi?
Nimekwambia hivyo, bado Mwenyezi Mungu hajanijalia kufundisha timu ya taifa.
Sawa, kuna kipindi ulipewa ukocha msaidizi wa timu ya taifa na ulifanya kazi.
Haijafika muda wangu. Nilipewa nikaenda safari moja, nilivyorudi hapa nikatolewa.
Kwa nini? Kuna tatizo. Kuna tatizo sehemu.
Sasa hiyo mimi unajua kila kitu huaga naamini Mwenyezi Mungu. Na mimi naamini kuwa nitakuja tufundisha national team. Na nitakuja kufundisha national team ya Tanzania hata kama sio hapa, hata kama nikifa, nitafundisha hata marehemu wa Tanzania kule national team. Uwezo huo mimi kwa sababu naamini uwezo wa kufundisha ninao. Unaona? Uwezo huo mimi ninao tena mkubwa.
Leseni yako inakuruhusu kufundisha.
Nipo mimi na leseni ya CAF A nayo. Kwa hiyo mimi naamini tu ipo siku.
Una.
Ipo siku. Kwa sababu haya ni maisha tunaishi. Kazi ninayofanya si kila mtu anaiona. Wewe una doubt kuhusu kazi yangu mimi?
Hapana. Kama unaweza kuifunga Simba na Yanga, kama unaweza kuifunga Simba na Yanga sina shaka.
Yaani una wasiwasi. Mimi nchi hii naweza nikafundisha timu au hata nje ya nchi. Mimi najiamini. Sasa hivi sinao watoto wangu wa Kambiaso pale.
Tunazungumzia matukio ya wewe kupata nafasi ya kazi alafu inakuja inakuwa cancelled. Tumeona Yanga walikuwa mkataba lakini mwisho wa kusaini. National team uliteuliwa baadaye wakaja timu ya vijana kadhalika hivyo hivyo.
Ndio maana mimi
Umewahi kukaa na wewe mwenyewe wakati mwingine ukatazama on my side labda hao watu na tofautiana nao wapi?
siku nyingine mimi naamini tu ni Mungu. Kwa sababu kama hiyo Yanga mkataba labda saa nyingine mimi mwenyewe nakuwa na delay zangu. Unaona? Kwa mfano Yanga mimi ningekuwa mimi mwenyewe nimeamua sasa ngoja niende. Nilikuwa tayari mapema tu. Lakini kitu kama national team muda wangu bado hujafika. Lakini mimi naamini kwa umri wangu mimi bado mdogo sana.
Ni kweli kwenye kwa ukocha bado mdogo.
Nikifika mpaka unaona? Wapo labda kiongozi ambaye atakuja kunichagua mimi national team bado labda hajafika.
Sawa.
Umeona? Kwa sababu hakuna mtu, kila mtu akija, kwa sababu ile ni ajira.
Mtibwa pale, Mtibwa ni nyumbani, umekulia pale, umecheza pale, umestaafu, umekuwa pale, lakini na wenyewe wakati ulifika wakasema bwana wewe tupishe. Wenyewe pale pia kuna nini pale?
Mtibwa mimi niliondoka vizuri. Na kweli nimekaa miaka 20.
Uliondoka vizuri.
Sasa kuna nani kakaa kwenye timu miaka 20? Ina maana timu yako.
Ni kweli, ni kweli.
Na kwenye timu hata kama timu yako ipo siku utakufa, utatoka, si ndio? Na ile ni kazi, mimi mwajiriwa. Umeona?
Wakati unacheza uko umeajiriwa.
Kwa hiyo
Ulivyoondoka na kazi uliacha? Ama aha, okay.
sisi tunafanya kazi kwa mikataba. Umeona tunafanya kazi, nimekaa pale miaka 20.
Muda unatupa mkono, nimalizie na swali hili moja. Wakati unacheza mpira, imewahi kutokea incidence ya mwalimu kapanga ucheze, either iwe national team au kwenye klabu, akatokea kiongozi akaja akapangua. Katika mazingira yote, pengine haukuwemo akapangua ukaingia, ama ulikuwepo akapangua wewe ukatoka. Imewahi kutokea?
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu nimeanza kucheza mpira kila mwalimu anaokuja haijawahi kunitokea hiyo. Kila mwalimu, kwa sababu kutokana na kazi yangu nayofanya mazoezini, nilikuwa sijui sana mpira, lakini niko makini na kazi yangu.
Wote wanakukubali. Na ukiwa kocha isha kutokea umepanga list yako afu akatokea kiongozi yuko akwambia bwana hii hapana, nenda na hii.
Wewe hujafanya kazi na mimi. Ukifanya kazi na mimi huwezi kusogea. Umenielewa sijui? Wewe hujafanya kazi na mimi, lakini wewe unanijua mimi vizuri sana. Mimi mwalimu, mtu huwezi kuniingilia kwenye kazi yangu. Huwezi. Na
Lakini kuna ashajaribu kiongozi hata mmoja labda ambaye hakujui, labda akasema ngoja leo tu.
hakuna. Mimi watu wengi wananijua, huwezi kuniingilia kwenye kazi yangu. Kwa sababu wewe fanya kazi yako ya uongozi na mimi nifanye kazi yangu.
Meki bwana, muda umetupa mkono, nataka nikupe dakika 2 za upendeleo. Uzungumze chochote unachokipenda tu, usitukane wala usitoe lawama, wala usitoe lawama ambazo umenyelewa bwana, ikawa defamation ile ambazo zitatuweka matatizoni. Una dakika 2.
Kikubwa mimi kwanza nipende kikubwa kabisa nipende kwanza kuwashukuru Mtibwa Sugar, tena bosi wangu Jamal Baesa. Jamal Baesa amenisaidia kiasi kikubwa sana. Mimi nafikiri mpaka sasa hivi kocha ambaye ana leseni A katika kozi zangu zote sijawahi kutoa hata shilingi 100.
Kwa hiyo bwana Jamali Baesa namshukuru sana. Hicho ndio kitu namba moja. Pamoja Baesa naye na viongozi wake kina Nasolo Sefu, kina Sefu, au ndio wenye mali ambao wanamwezesha yeye. Na kuna bosi Bube pale yupo, au watu mimi ndio nawashukuru sana. Ndio maana mimi hata kesho au kesho kutwa mimi Mtibwa hata bure nafundisha kama iko matatizoni. Kwa sababu ndio wao walionisomesha kila mpaka, yani wao ndio kila kitu.
Wamekufanya umekuwa Mecky Maxime.
Mecky Maxime hapa una ambaye leo niko kwenye TV. Mtibwa Sugar ndio imenifanya mimi niwe Mecky Maxime. Sasa utapenda timu nyingine? Kwa hiyo ndio kikubwa. Nawashukuru watu wao kupitia Azam TV. Kingine jamani, sasa hivi tuna Kambiaso. Si unaona Kambiaso? Mkombozi amekuja. Soka letu tunalalamika bwana nini? Sasa hivi Kambiaso mpira tunaanzia chini. Si ndio? Na Kambiaso mlete, ukiona mwanao ana kipaji wala usizunguke.
Wanafikaje? Wanafikaje huko?
Wakifika namba yangu mimi ipo, tafuta kwa mtu yoyote. Namba yangu mimi Tanzania ishaenea Tanzania nzima. Tafuta nipigie. Na ukitaka kufika mlete mwanao pale shule ya Uhuru. Mbona ni uwanja wa Uhuru saa 1.
Ikitokea ikaundwa timu,
Bure, alafu bure kabisa.
Ikaundwa timu, head coach Julio, assistant coach Maxime, hiyo timu itakuwa na mvuto aina gani?
Julio ni kakaangu. Kwanza najua nitajifunza kitu kwake. Mimi ninao kaka zangu wengi tu ambao najua wamenizidi uwezo na mimi napenda nipitie humo. Kwa kazi yetu ya ukocha, kuwa head coach au assistant coach yale ni madaraja tu. Unaona, lakini sisi tunatakiwa kila siku tufanyaje? Tujifunze. Umeona?
Sawa sawa.
Sisi tunatakiwa kila siku tufanyaje?
Sawa sawa. Kabla sija kuruhusu kuondoka, nipitie message za mwisho za watazamaji hapa.
Tujifunze.
Mtazamaji, message ambayo iko hapa hii ya Mkidadi Mahmud alikwambia nakupa pongezi. Si ndio? Unacheka. Mwambie Meki atuambie mpira wa sasa na wakati wao wanacheza kuna tofauti gani? Umepanda, umeshuka? Tumalizie na hilo swali tuage na dakika 3.
Unajua kila kitu kina zama zake. Kila kitu kina zama zake. Unaona, zamani mpira ulikuwa kipaji. Vipaji vilikuwa vingi, watu wanacheza mpira individual, yani wachezaji sitaki kuzungumzia sana nani kwa sababu sisi tumefundishwa na walimu, lakini mpira wa sasa hivi ni mbinu zaidi. Yani mpira sasa hivi ni mbinu zaidi. Yani mwalimu ndo anafanya timu ifanyaje? Kwa hiyo mwalimu mbinu zake ndo zinafanya timu icheze au isicheze.
Sawa sawa.
Na kikubwa nataka niwaase tu wachezaji wa sasa hivi. Mpira ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo unapopata nafasi jitolee. Mpira ni mchezo wa kujitoa. Mpira ni mchezo wa muda mfupi sana. Ndio maana hata sasa hivi utasikia watu wachezaji hawawezi kuongoza mpira nini, hawakusoma sijui nini. Kipindi kile cha kusoma, kipindi wewe unasoma, mimi ndo kipindi nalitumikia taifa, ndo mwili una nguvu. Nafikiri unanielewa eh?
Ndio.
Kwa sababu kipindi cha kucheza mpira una nguvu, kipindi cha miaka 18, 19, si ndio? Na hicho ndo kipindi ambacho unatakiwa uwe shule. Umeona? Sasa uwezi ukachagua shule. Kwa hiyo chagua shule au chagua nini? Chagua nini? Mpira.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa kipindi wewe unasoma ndo kipindi mwenzio analitumikia taifa.
Sawa, Mecky Maxime
Ndio maana unaona wachezaji wengi wameishia form 4, nani sana form 6 kwa sababu hawezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja. Tutatafuta wasaa mwingine tuje mimi sasa hivi huko Dar es Salaam, kipindi unafundisha tutafuta sana, tulikuwa tunapishana. Kwa sababu huko Dar es Salaam nitakutafutia wasaa nyingine baada ya international break, nitakualika tena tufanye sehemu ya pili ya mahojiano yetu. Sawa. Nikushukuru sana kocha.
Mimi sina tatizo na wewe. Pamoja siku moja kwenye kipindi chako ulimleta mtu ananiua hapa. Bila Skavila ulimleta siku hapa mwanangu.
Na tena.
Unamuuliza maswali ya kiuchonganisho unataka kutugombanisha. Lakini mimi huwezi kunigombanisha hivyo. Lakini mimi nilijua wewe ndio mfitini. Umeona? Ulimleta yule umuue usikie labda mimi nitasemaje. Mimi Kavila mwanangu na nimeondoka Kagera nimemchukua tena nimemleta pale awe kocha wakati hata cheti hana. Umeona, ndio kuwa ujue mimi sina roho mbaya. Lakini ulimleta hapa mkanishambulia sana, lakini nilijua tu mmetumwa na watu fulani, unaona? Lakini hayo tuachane nayo, mimi na wewe ni ndugu, sawa?
Asante sana kocha.
Haya.
Naam, baada ya kuachana na mwalimu Mecky Maxime nahodha zamani wa Taifa Stars. Da, Jamaa kanichapa sana leo, lakini ina noma. Ndio changamoto za kazi hizo. Sawa, nianze kukupasha machache nilionao kwenye meza ya Sports AM, nikianza na ligi kuu ya Tanzania bara. Vigogo Dar es Salaam Young Africans walikuwa na jambo lao jana uwanja Benjamin Mkapa, na bao pekee la mshambuliaji winga Mkongo Yesu Ducapel Moloko liliendeleza furaha kwa mashabiki wa timu hiyo baada ya ushindi wa 1-0 dhidi ya Geita Gold hapo uwanja wa Mkapa. Hebu tujikumbushe namna ambavyo Mkongo huyo aliwapa furaha wanayanga jana. Sasa Yanga inafikisha pointi 6 baada ya mechi mbili, ikiwa ni mwendelezo wa ushindi wa 1-0 1-0 kuanzia mechi ya ngao dhidi ya Simba na kabla ya kuichapa pia Kagera Sugar goli 1-0 huko Bukoba. Mechi nyingine za ligi kuu jana, wenyeji Polisi waliibuka na ushindi wa 2-1 dhidi ya Azam FC uwanja wa chuo cha ushirika mjini Moshi, wakati Coastal Union ililazimishwa sare ya bila kufungana na KMC uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Klabu ya Azam FC imetoa basi mpya aina ya Mercedes Benz Irizar 16X Plus kwa ajili ya safari za kikosi chake kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu na mashindano mengine. Aina mabasi yanayotumiwa na klabu kubwa Ulaya inayokuja kuleta tofauti kabisa kwenye soka ya Tanzania. Tunaambiwa klabu nyingine yenye gari hili ni Real Madrid ya Hispania. Unaweza kujionea tofauti ya gari na magari ambayo umeshawahi kuyaona za klabu mbalimbali hapa nchini. Azam FC inavunja rekodi yake yenyewe kwa sababu ndo klabu ambayo imekuwa ikiingiza magari mazuri zaidi, hata ile ambalo wanatumia hapa kwa sasa hivi wachezaji ni basi ambalo halifikiwi kwa ubora na mabasi ya klabu nyingine zozote hapa Tanzania. Sijaangalia kwingine barani Afrika. Hongera sana kwa uongozi wa Azam FC kwa kujitahidi kutoa huduma nzuri kwa timu yenu. Mabao ya Deonisia Minja dakika ya 6 na Mwanahamisi Omari dakika ya 79 jana yaliipa Twiga Stars tiketi ya nusu fainali ya kombe la COSAFA baada ya ushindi wa 2-0 dhidi ya Botswana kwenye mchezo wa kundi B uwanja wa Nelson Mandela Bay, Port Elizabeth, Afrika Kusini. Kwa matokeo hayo, Twiga Stars inafikisha pointi 6 kufuatia kuichapa na Zimbabwe 3-0 kwenye mechi ya kwanza Jumatano, na timu hiyo inayofundishwa na kocha Bakari Shime itakamilisha mechi zake za kundi B kwa kumenyana na Sudan Kusini Jumatatu. Baada ya mchezo huo, kocha Bakari Shime alikuwa na haya ya kuzungumza.
Coach, unashuka dimbani tena leo kwenye mchezo wa pili kwenye mashindano ya COSAFA Women's Championship na mnaondoka na alama tatu muhimu dhidi ya Botswana. Tuambie mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa mara nyingine, kukutana na hali ngumu ya kiwanja, upepo mkali pamoja na hali ya mvua wakati tunaanza mchezo. Kwa hiyo imechukua muda mrefu ku control game. Na ingawa tulipata bahati ya kupata goli mapema sana, lakini mwisho wa mchezo tumeshinda magoli mawili, lakini mechi haikuwa rahisi kwa upande wetu.
Ndio, mchezo ulikuwa ni mgumu, kila mtu aliona mchezo wote ulivyokuwa. Tuambie uliwezaje kuwa win opponent wako?
Kikubwa ni kujaribu kuwaambia wachezaji waendelee kutulia, wacheze katika aina yetu ya kucheza, na tumefanikiwa kwenye kuzuia, na mwisho wa mchezo tumebahatika kuwa washindi.
Sawa sawa. Beki Fatma Isa maarufu Feti Densa jana alichaguliwa kuwa mchezaji bora mechi hiyo. Kama ilivyokuwa kwenye mechi ya kwanza, Mwanahamisi Omari alishinda tuzo hiyo dhidi ya Zimbabwe. Na baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo, Feti Densa alikuwa na haya ya kuzungumza. Kipaji kingine hichi kutoka Morogoro alipotokea Mecky Maxime.
Fatuma Isa Suleiman, umeibuka na kuwa mchezaji bora kwenye mechi hii dhidi ya Botswana. Lakini pia tukiongelea mchezo, nyinyi ndio ambao mna feel hasa game inakuwaje, tofauti na watu ambao tunakuwa nje wenyewe tunashangilia tu wachezaji namba 12. Tuambie mchezo ulikuwaje, lakini pia unajisikiaje kupata zawadi hiyo?
Kwa ufupi mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa sababu tuliona mechi yao ya kwanza, tuliangalia madhaifu yao yako wapi, na ndio maana kocha wetu pia training sehemu ambayo wao wana makosa, na tuna imani kwamba tumefanya vizuri leo na tumetumia yale makosa yao, na ndio maana tumeibuka na alama tatu muhimu. Pia nafurahi kupata mchezaji bora. Hii tuzo sio ya kwangu peke yangu, ni ya Watanzania wote, kwa sababu wao wanatusupport na wachezaji wenzangu pia tumepambana uwanjani kwa sababu.
Sababu hii tuzo ni iko moja, hatuwezi kila mtu akapata. Na imani yao COSAFA sio mzuri peke yangu, watu wengi, wachezaji wengi wako vizuri. Kwa hiyo hii ni tuzo yetu yote wote.
Na moja kwa moja sasa niwageukie wageni wangu leo nao hapa studio. Aaron Nyanda, meneja masoko wa TFF, ameongozana na bidada pale anaitwa Nasra Mugheir, yeye ni operation manager wa Ncard, lakini pia kuna Khalifa Ali ni kiongozi msaidizi wa Ncard. Karibuni kwa pamoja.
Asante sana.
Kama inavyofahamika Aaron, tuna mechi kama tatu hivi mfululizo kuanzia Alhamis za kombe la dunia hizi. Kwanza ni Taifa Stars kundi J dhidi ya Benin hapa Alhamisi, na baadaye tarehe 10 tutakuwa na mechi ya marudiano nao kule, lakini katikati hapa tarehe 9 Tanzanite Under 20 itakuwa na mechi ya kufuzu fainali za kombe la dunia zitakazofanyika Costa Rica. World Cup ya wanaume wakubwa ni Qatar. Niambie, tuanze na mechi dhidi ya mechi kati ya Taifa Stars na Benin. Maandalizi yakoje hadi sasa? Siku zimejiongea.
Binafsi tunatarajia hiyo hivyo kwa ajili ya kuwahi mechi ya tarehe 10 Benin. Yes.
Mechi iliyopita dhidi ya Madagascar hapa hatukuwa na watazamaji uwanjani. Vipi Alhamis?
Ya juhudi zinaendelea kufanyika na naamini mpaka kufikia kesho tutakuwa tumeshapata hilo jibu na tutakuja tena kwa vyombo vya habari kuwapa habari na hamasa wa Tanzania. Kama tayari hilo zuio litakuwa limetoka, basi tutaingiza washabiki. Kwa hiyo tunalifanyia kazi kwa karibu. Katibu mkuu wa shirikisho ndugu Wilfred Kidao ndio ambaye analisimamia moja kwa moja. Kwa hiyo muda ukiwa tayari pia tutawafahamisha. Inawezekana hata leo tukapata taarifa, basi kwenye hizi platform social networks na nini tunaweza tukaendelea kutoa taarifa hii. Sasa hivi kuna takriban kadi 500,000 zimeshauzwa kwa wateja. Nafikiri wenyewe watatoa data vizuri au washabiki pia wa mpira. Kwa hiyo wenyewe wataeleza ni matumizi gani mengine hizi kadi zinaweza zikafanya, lakini tumekuja nao hapa kwa mazumuni makubwa kwamba zinaonekana kadi watu wengi wanazo, lakini pia siku za mechi tumeonekana pia kuna mistari mirefu ya watu kukata tiketi. Kwa hiyo naamini wenyewe kuja hapa watatoa elimu kwamba kama una ile kadi unaweza usiende kujipanga foleni sehemu yoyote na ukakata tiketi yako ukiwa nyumbani kwako na ukatoka tu kwenda kuingia uwanjani moja kwa moja. Kwa hiyo watakuja kuelewana, hauna ujanja ujanja, naona ni vitu viko moja kwa moja, wadau wote mnaona. Kwa mfano kama timu husika inacheza labda Mbeya, kiongozi wa Mbeya labda katibu au mtu wao ambao wamemwasign anaweza kawa anaona jinsi gani pesa inavyoingia, watu gani wamekata tiketi na wangapi wapo katika mchezo huo. Kwa hiyo tumeona tuje nao hapa ili waweze kutoa hiyo elimu ili basi Watanzania wenzetu waweze kupata faida ya kutumia Ncard.
Sawa, nirudi kwako Bwana Khalifa. Ncard ina uwezo, kwa mfano mimi labda ninakuwa na hiyo Ncard.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Naweza kuwakatia watu zaidi ya watano, sita, ama Ncard yangu mmoja inaniwezesha kupata access ya kwangu mimi peke yangu.
Katika mazingira ya kawaida, Ncard inafanya kazi maeneo mengine, kadi moja unaweza ukanunulia watu bidhaa wengi. Lakini katika mazingira ya uwanja ambayo kutokana na control ambazo zimefanywa utafiti pale uwanjani, kwa sababu kuna mambo mengi ya kijanja janja, inaonekana kwamba mfumo sahihi kwa pale katika viwanja vya mpira ni kadi moja tiketi moja. Ili kuepusha mazingira mtu anakwenda narudi alafu ikatokea janja janja njiani watu wakaweza kupita bure. Kwa hiyo kwa katikati za mpira tiketi moja kadi moja, isipokuwa tuna application ya simu ambayo kwa mtu mwenye kadi nyingi tofauti tofauti, labda una kadi yako na mtoto wako ana kadi, ndugu yako ana kadi, wewe kwa kutumia simu yako janja unaweza ukanunulia tiketi wote wale kwa pamoja. Lakini kila mmoja pale anakwenda na kadi yake kwa ajili ya kuja authenticate. Kwa hiyo kadi inatumia kama njia ya kukuvalidate kwamba wewe umenunua tiketi sahihi ya kategori sahihi ya kuingia uwanjani.
Hebu nataka unipe elimu hapo Nasra, eh? Hiyo Ncard ni nini na tiketi ni nini?
Aha. Asante. Ncard ni kadi ambayo tunatumia kama ni payment card. Ni ambayo unaweza kuingiza salio na ukaweza kufanyia malipo sehemu yoyote ambayo itakuwa authenticated.
Kwa sasa hivi Ncard tuko katika maeneo mawili ambayo ni Taifa pamoja na Kivukoni. Kwa maana hiyo mtu ambaye atakuwa anavuka ataweza kuingiza salio kwenye kadi yake akaitop up kwa njia tofauti, alafu akifika pale Kivukoni kuna mageti which is ana tap kwa ajili ya kuweza kuauthenticate na kulipia tiketi na kuweza kupita. Lakini pia vile vile anaweza kuitumia kwa kununulia tiketi ambayo itaweza kumuingiza katika uwanja wa Taifa kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi husika. Kwa hiyo kwa ufupi kwamba kadi ya Ncard it's actually payment card ambayo inaweza kutumika maeneo tofauti. For now it is only two areas, lakini tuna mtazamo wa kuweza kuingia katika maeneo tofauti tofauti ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya payment.
Sasa kwenye Aaron, kwanza nirudi kwako, usije uka muda mrefu hatujazungumza. Siku mbili baada ya Taifa Stars kucheza na Benin hapa, Tanzanite watakuwa na mechi na Eritrea. Hii mechi itachezwa wapi?
Hii mechi itachezwa uwanja wa Chamazi. Yes.
Na maandalizi yake na yenyewe?
Yes, na maandalizi tunafanya kwa pamoja kwa sababu maandalizi na yenyewe yamekamilika. Maandalizi ya vikao vya ndani kwa ajili ya huu mchezo tayari. Na vijana wako vizuri, kwa hiyo tunaamini kabisa ujali wa uzima, hiyo mechi pia tutafanya vizuri sababu
Kulikuwa kuna mpango wa kusafirisha mashabiki ama kuna nafasi na mashabiki kwenda Benin katika ndege ambayo mmekodi.
Yes.
Hilo zoezi limefikia wapi? Labda kuna watu wamejitokeza ama?
Yes, sina takwimu za moja kwa moja, lakini kesho, kwa sababu weekend mpaka kufikia kesho tutaweza kuwa tumepata hizo takwimu na wangapi wameshakuja kwa ajili ya kuleta hizo stakabadhi za kuhakikisha kwamba wamelipa. Lakini pia nimeona kuna changamoto hapa kidogo imetokea. Mechi ilikuwa ichezwe tarehe 12, lakini sasa mechi inachezwa tarehe 10. Kwa hiyo naamini pia watu wanaweza kupata changamoto ya kuadjust kuja kurudi kwenye ile tarehe husika. Kwa hiyo naamini kufikia kesho tutakuwa tumeshajua nini kitafanyika.
Yes. Sawa. Narudi kwako Bwana Khalifa.
Ndio.
Ncard ipo, imetambulishwa muda sasa, tumefanya nao kazi, lakini bado kuna changamoto zenye kuonekana. Kwanza bado kuna foleni kubwa sana milangoni katika uingiaji, lakini pia kuna wakati mwingine watu wanashindwa kupata hiyo huduma kwa sababu ya mtandao.
Asante. Tulivyoanza huko nyuma kweli kulikuwa na changamoto nyingi, na kutokana na mazingira ya viwanja ambavyo vimetengenezwa na mitandao ambayo iko pale. Unajua hapo mwanzo kwa tunatumia network za simu. Sasa kwa mfano uwanja mkubwa kama Benjamin Mkapa, watu wote wakienda pale wanakuta mitandao yote ina jam. Kwa hiyo unakuwa zile device ambazo zinakwenda kufanya mawasiliano sasa na kadi, kwa sababu kadi unavyoitumia hii ilivyo ni kwamba ndani ili wewe unakuwa umenunua tiketi, tutagundua kama una tiketi kutokana na kugusisha kadi yako na vifaa ambavyo vya utambuzi ambavyo vimeungana na server huko. Sasa mawasiliano pale kwa yanaleta changamoto kidogo. Kwa hiyo tulichokifanya kikubwa, nadhani utakuwa umeshuhudia katika mechi kama umekwenda mechi ya Simba Day au jana umekwenda mechi ambayo ni kubwa ya Yanga pia, unapita tu kwa sababu tuliweka mitandao ya mizuri ya mkongo wa taifa, tukaweka na network ya kutosha pale. Kwa hiyo ukifika pale unakuta watu wanapita tu, hutakuta queue aina yoyote. Kwa hiyo queue kweli ilikuwepo kwa nyuma, lakini tulifanyia study ya kutosha, tukaona changamoto ziko wapi. Na pia katika uwanja wa Taifa pale tuligundua kitu kingine ambacho, kwa sababu tulifanya kazi kama hii Kigoma, ambako tuliweza kufanya kazi vizuri na saa 8 kamili watu wote walikuwa wameingia uwanjani, tukafunga milango. Kwa maana wote ambao mashabiki ambao wamekata tiketi ya lala walikuwa wameshaingia uwanjani. Tukaona kwa nini tukija uwanja wa Taifa hapo Mkapa tunapata changamoto. Katika kufuatilia tukagundua kwamba yale mageti yenye ukiingia pale uwanjani kuna mageti yale ya ndani alafu kuna mageti ya kuzunguka yale. Sasa wakati mtu anakwenda kumvalidate ndani alafu anakwenda kuta kule ndani hana tiketi, anatakiwa atoke. Kutoka njia ndio ile ya kuzunguka. Wakati yeye anataka kutoka wengine wanaingia. Kwa hiyo unakuta pale katikati ya geti yale mageti ya ambayo ya kupitisha na wengine kuna ya watu wengi ambao asilimia kubwa hawana tiketi halali, walikuwa wanataka tu kuingia. Sasa ile process ya kuingiza na kuwatoa inatengeneza mkusanyiko mkubwa pale. Ukiangalia baada ya kustadi vizuri hiyo, tukuja na mfumo tofauti, tuna scan sasa hivi nje. Kabla kufika ile mageti ya kuzunguka tunaanza kuhakiki watu. Kwa hiyo unakuta watu wanaingia tu, wale ambao hawana tiketi halali wanaondoka pale pale. Kwa hiyo kwa kufanya hiyo ufanya utaratibu mpya, umeona kabisa hivi ukifika pale unakuta kwamba hakuna tena msongamano wa watu. Kwa hiyo mikusanyiko mingi tumetoa, lakini kingine ni katika kukata tiketi. Tiketi unaweza kukata kutumia mtandao wako wa simu, kupitia benki, kupitia mawakala mbalimbali ambao wako.
Vituo vya TTCL vyote vinauza hizi tiketi na kadi. Lakini washabiki wa mpira wamefanya mazoea kama vile watu wanasafiri kwenye mabasi. Yaani mtu anatoka nyumbani mpaka pale uwanjani ndio anakwenda kukata tiketi. Sasa hata tungekuwa tumeweka watu 100, unazungumzia una watu 50,000 wanakwenda kuangalia mpira, watu 100 wataweza kuattend wale? Kwa hiyo tunawashauri wapenzi wetu wa mpira, yani kadi inapatikana muda wote, ukienda katika kituo cha TTCL utaipata, lakini ukiwa una kadi yako tayari huna sababu kwamba unapanga foleni wakati una kadi, wakati una simu yako ya Tigo, ya Voda, ya TTCL na nyingine. Kwa hiyo jinunulie mwenyewe tiketi yako, ukija uwanjani una tiketi, una scan, unaingia zako. Na kwenye process ya kuscan tumeboresha vya kutosha, tumeweka mkongo wa taifa, unapita bila shida yoyote.
Sawa, na kushukuru sana. Aaron, kumalizia labda utuambie timu yetu ya wanawake nao Twiga Stars iko huko inafanya vizuri, bila shaka ni jambo zuri sana. Mashabiki wanakosa nafasi ya kuingia uwanjani kutazama mechi kwa sababu ya zuio hili la CAF na FIFA, lakini pia wanakosa hata jezi latest za timu yao ya taifa. Aaron.
Ya, hilo la kuingia uwanjani nimeshazungumzia, tunalifanyia kazi.
Hiyo nimeeleweka.
Yes.
Hata jezi, tuvae jezi ya timu yetu, tumekaa kibanda umiza.
Lakini yes. Jezi zipo na supplier wetu anauza hizo jezi. Sasa nafikiri yes, zinapatikana kwa Kasim Dewji.
Zinapatikana wapi?
Yes, ndio mtu ambaye alishinda tenda ya kusupply jezi.
Sawa sawa, nakushukuru sana na muda na wenyewe umetupa mkono hapa.
Yes.
Nasra, changamoto ni nyingi hizo.
No.
Bwana Khalifa amejitahidi kujielezea kwamba wakati mwingine mashabiki wanakata muda umeenda, na ndio desturi ya Watanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Napenda mambo ya lala salama lala salama. Kwa hiyo ni wajibu wenu sasa nyinyi wenyewe N-Card kwenda kuendana na hilo tatizo na mambo yaende sawa. Mnafanyaje kwa haraka haraka tumalizie?
Ongeza utoto.
Tunajaribu kuimprove katika kuweza kuweka maagent tofauti katika maeneo tofauti, ili badala ya kuenda katika wote wakaja pale uwanjani, basi wakaweza kanunua katika maagent ambao wako mitaani. Na pia tunaongeza huduma kwa kupitia mitandao ya simu, mabenki, maagent wa mabenki, ili mtu yoyote wakati wowote alipokuwa anajisikia anataka kwenda zake kwenye mpira, basi apite njiani anunue tiketi yake afike uwanjani.
Niwashukuru sana Aaron. Naona Ramadhani Mbwaduke pale, Clarence Kunambi na Nasongeli ya Kilinga wanapasha msuli moto kwa ajili ya kuja kukamilisha ngo ya mwisho ya Sports AM. Tutakutana tena hapa wiki ijayo mpaka tumalize international break. Mahmoud Ben Zuberi, nilikuwa na wataalamu watatu hao katika idara zao tofauti katika awamu nyingine ya Sports AM baada ya kuachana na kocha Mecky Maxime. Na kwenda kumeza mate, nikirudi nitakuja na wachambuzi hapa.
Asante sana. Asante.
Meki, nakushukuru. Naam, kama nilivyokuambia tutarejea baada ya muda si mrefu, ikiwa tayari ni saa 3:41. Tuna wastani wa dakika 40 zaidi za kuwa na wewe hapa kabla hatujaondoka, na huu ni muda wa kupitia yale ambayo tulionayo mezani hii leo na wachambuzi wangu hapo leo. Naye Clarence Kunambi kutoka Daily News na Songeli ya Kilinga wa Daily News, kadhalika na Rama Mbwaduke wa Uhuru Publication. Nas mabao ya Dionisia Minja, Mwanahamisi Omari yanaipa Twiga Stars tiketi ya nusu fainali COSAFA kwa ushindi wa 2-0 wakitoka kuichapa Zimbabwe 3-0. Jana wameifunga Botswana 2-0, timu zote za kusini mwa Afrika. Sio kazi ndogo imefanya Twiga kufunga timu za kusini mwa Afrika mfululizo.
Yeah. Sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Na hii ni mwendelezo wa Twiga Stars. Wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mashindano haya ya COSAFA. Si mara ya kwanza, ni nafikiri mara kama ya tatu hivi. Wamekuwa wakifanya vizuri, performance yao imekuwa nzuri sana. Na naamini hata katika hatua hiyo wanaokwenda sasa ya nusu finali, wataendeleza kufanya vizuri. Hatujajua wanapangia watacheza na nani.
Sudan Kusini.
Ni Sudan Kusini ndio. Watacheza Sudan Kusini mechi ya semi final, na naona wakiwa na chance.
Hapana, Sudani Kusini mechi ya mwisho ya kundi.
Ah, ni Sudan. Ah, okay.
Mechi ya mwisho.
Baada ya hapo sasa ndo wakiongoza kundi wanakutana na mshindi wa pili wa kundi A,
Baada ya ndio mechi ya mwisho ya kundi, mshindi wa pili wa kundi ndio.
Yeah.
ambapo kule ndo kuna wale wengine Zimbabwe, sijui kuna wenyewe South Africa.
Mechi yao ya mwisho ni dhidi ya South Sudan ambayo ni Jumatatu nadhani ya kukamilisha.
Ya kukamilisha.
Kwa hiyo baada hapo ndo watajua wanacheza nani katika hatua ya nusu finali, lakini naona Wana nafasi ya kuendelea mbele zaidi. Ni timu ambayo iko vizuri.
Sawa sawa. Kunambi, Twiga Stars bwana anapeperusha bendera ya Tanzania vizuri pale Port Elizabeth. Mabeka sasa hivi ule mji unaitwa Mabeka eh?
Yeah. Kwanza ningempa credit kocha ambaye yuko na timu, Bakari Shime. Wanamuita nani, mchawi mweusi.
Mchawi mweusi.
Ni mmoja wa makocha wazuri katika football yetu ya Kitanzania. Wanasema ukiona ngedere mjini ujue amefugwa. Kwa hiyo ukiona kwamba timu inafanya vizuri, ujue basi imeandaliwa vizuri, imeandaliwa vizuri na kocha.
Imeandaliwa vizuri. Sawa sawa. Rama, Twiga Stars hero.
Ya, na wanaendeleza kile ambacho kila mara wakienda kule, ametoka kusema Hakim, naamini Nas huwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo kina Fatuma wale kina Mwanahamisi Omari wanaendeleza kile ambacho tumekuwa tukiwaamini sana. Timu zetu za wanawake kuanzia ranks zote ikiwemo hii ya wakubwa ya Twiga, kwa kweli wanafanya vizuri.
Sawa sawa.
Na kimsingi labda wanajielewa kwa sababu kule ndo unajiexpose, unajiuza pia, maanake tu isiishie sisi kutuburudisha, na kwa sababu ile ni ajira, wapate ajira zilizo bora zaidi. Kumbuka Gaucho ni mchezaji wa kimataifa, anacheza Morocco. Sasa pale yale michuano ya kimataifa, maana yake potential clubs za kutafuta wachezaji wa kufaa kwenye timu zao za wanawake ni kwenye mashindano kama yale. Yale ni majukwaa ya kuonyesha uwezo. Kwa hiyo wakati wanapeperusha vyema bendera ya taifa letu, lakini pia wenyewe wanajiweka katika mwelekeo mzuri wa kupata malisho mema kupitia karia yao. Wanafanya vizuri, naamini watafika mbali. Yeah. Kwa sababu wameconcede sifuri mpaka sasa.
Sawa.
Hawajaruhusu goli, wana magoli 5. Yaani inaonekana kabisa wakubwa kiasi gani katika michuano ile.
Sawa, nasi tunakuja kwako. Bao la Mkongo Jesus Dukape Moloko jana linaipa Yanga ushindi mwingine wa 1-0. Ni ushindi wa tatu mfululizo wa 1-0 1-0. Point 6 ligi kuu.
Ya, lakini ni ushindi muhimu. Ni ushindi muhimu ambao unazidi kuwapa naweza kisaikolojia inawaweka vizuri wachezaji wa Yanga. Ni watu wanaweza kusema labda ni ushindi mwembamba. Lakini ni ushindi muhimu sana. Pointi 6 katika mechi mbili kwenye ligi pamoja na ushindi wa mechi ya Ngao ya Hisani goli 1. Lakini unaiona Yanga ambayo ina mabadiliko kidogo. Lakini kwenye eneo kiukweli sasa kwenye eneo la umaliziaji Yanga wanastahili kuimarika zaidi. Bado nadhani kuna changamoto katika eneo la umaliziaji. Jana ilionekana tena walikosa nafasi kadhaa. Ukiondoa goli alilofunga Mayele ambaye kwa upande wangu mimi sikuona kama lina tatizo lolote, goli lilokataliwa na referee, sikuliona kama lina matatizo, hakuwa kwenye offside position. Na lakini Yanga wameimarika sana kwenye midfield, wana utulivu sana kwenye midfield. Uwepo wa Khalid Aucho na Yannick Bangala na Faisal Salum juu yao wameimarika sana, ndio maana unaona Yanga wakicheza pasi nyingi sana tofauti.
Wanakosa magoli mengi sana pia.
Ni kwamba wana create chances. Yani
Yaani off target zimekuwa too much.
ya ndio ile eneo ambalo nasema wanatakiwa waimarike. Lakini kutoka nyuma kwenda mbele, hasa eneo la kiungo, Yanga wameimarika sana.
Ni aina ya mechi ambazo Simba ndio wanashinda goli nyingi hizi dhidi ya timu kama Geita. Timu sababu Geita ni wabovu. Walipigwa mbila na Mungo kule. Wabovu, yani zile nafasi ambazo Yanga walipata na kukosa kwa forward kama ya Simba, japokuwa haina Chama na Miquissone, to be honest wanakuadhibu.
Sasa hapo ndio uchangamoto.
Unasemaje Kunambi? Nipate mtazamo wako. Magoli wanakosa magoli mengi sana Yanga.
Kwanza cha msingi kwanza wamepata ushindi wa 100%. Hilo lazima tu nani ucredit ushindi wa 100%.
Ushindi wa Mbinde. Hivyo unajua 1-0 1-0 inaweza ikawa cancelled even last second.
Hawana points.
Lakini
Of course, lakini sio lazima
Sio unaelewa?
wameilinda.
Ile dakika ya mwisho wanalicancel ile. Na ushindi wa 1-0 ndio uliwagharimu msimu uliopita, walichomolewa na Simba dakika ya 86.
Ndio wameshindwa kucancel sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku
Na ushindi wa 1-0 ndio ulimfukuza yule kocha Mserbia Kapunovic.
wameshindwa kucancel. Kwa hiyo tuna credit winning team kwamba
Ndo aina ushindi ambao wanasema watu wa kubahatisha bahatisha.
ushindi ni ushindi tu,
Unaweza kuita comfortable win.
whether you're comfortable win or not, lakini ushindi ni ushindi tu katika hizi mechi hizi. Hizi mechi za mwanzo huwa zinakuwaga na pressure sana. Timu bado mpya inajaribu kujenga confidence, imepata ushindi wa 100%. Na kikubwa kama alichosema na Songeli akili Kilinga kwamba ukiona timu inakosa nafasi ujue zimetengenezwa.
Kwa hiyo ni swala la muda tu, wataanza kupata ushindi, wataanza kufunga. Lakini nilipenda approach ya Yanga zaidi kipindi cha pili kuliko kipindi cha kwanza. Yanga walikuwa more organized kipindi cha pili ingawa hajafunga goli.
Ipi hiyo?
Mipango ile ulikuwa unaiona zaidi kipindi cha pili. Unaona pasi zinaanza toka nyuma tata, wanaenda wanatengeneza nafasi wanakosa. Kipindi cha kwanza nilikuwa naona kama wanacheza mpira hivi, wanaenda wanafika mbele kwa papala. Kipindi cha pili mimi nimewafurahia.
Kwani jana magoli mangapi yamekataliwa Yanga?
Mawili.
Eh?
Mawili.
Na kwa mtazamo wako Rama, magoli yaliyokataliwa?
Lile la Mayele kwa mtazamo wangu, maana umesema kwa mtazamo wangu na referee na tuseme waliochezesha watabidi wavumilie tu niseme mtazamo wangu lile goli. Kwa mtazamo wangu lile la Mayele. Lile la pili la Makambo kweli ni offside. Kwa hiyo anastahili kupongezwa mshika kibendera. Maana kwenye Kiingereza wanasemaga tight. Maamuzi tight, lakini alikuwa makini sana, alikuwa kwenye mstari sahihi. Ni ngumu kujua kwamba alikuwa offside. Hata ukiangalia marejeo ya video ndo unaona kwamba kweli Makambo alikuwa offside. Lakini Mayele sioni kama kuna tatizo. It was a clear goal. Lakini all in all, labda nidakie hapo hapo. Watu kuna kawaida sana ya kujisahau. Hii mechi ya pili, Yanga hii muda wote imezungumzwa haina muunganiko, haina muunganiko. Na ni kweli. Wachezaji hata walioanza jana pale utaona zaidi ya nusu ni wapya. Ndio wanacheza kwa mara ya kwanza. Sasa hivi wanazungumzia tatizo ambalo la kidunia li. Maana yake izungumzwe sasa kwamba timu haielewani. Kwanza hii anatakiwa benchi la ufundi wapongezwe. Yaani sasa hivi serious watu wanajadili nafasi hazitumiwi. Washasahau mambo ya kujadili kuhusu chemistry. Umeshaona? Jana naangalia basi wanaokosa magoli kuonyesha kwamba sasa timu at least katika muda mfupi imekuwa pamoja. Kwa mimi nilivyoangalia kwa jicho langu, Yakuba amekosa magoli mawili ya wazi, Mayele mawili, Feitoto moja, Moloko mawili, hadi Kibwana Shomari ambaye ni beki tatu siku hizi, maana sasa imeshaanza kuzoeleka, amemfinya mtu pa kuwapasia watu au kupiga golini kakosa, na unaongeza goli lingine. Umeshaona? Lakini kuna ambalo wamekosa kwa sababu refa kakosea na mshika kibendera. Lakini kuna ambalo liliingia ila sasa ni offside, lakini move ile ilitakiwa angesimama vizuri ni goli, ila sasa pale makosa ya kiufundi ya strikers. Kwa nini unakuwa na kihelehele badala? Maana striker lazima ajue kanuni za offside, kwa sababu usipojua wapinzani wanaweza kukuzuia wewe bila hata kukugusa kwa offside tu. Yaani dakika zote 90 unaweza usifunge goli bila kuguswa kwa sababu tu ya offside. Kwa vyovyote vile kwenye mazoezi lazima wanafanyia hilo kazi. Lakini Yanga wanamiliki mpira 66%. Yanga wana attempt, tuseme ukijumlisha kona na shot on target zile 6 na off target wanafika mara 21. Yanga wanacheza mpira, wachezaji wote wanaogusa mpira uwanjani mule. Kwa nini wasiwapongeze benchi la ufundi? Wanaendelea kukua, bila shaka walifanyia kazi hili swala. Kwa sababu Fiston Mayele watu wasimchukulie poa. Ni top scorer namba 2 katika ligi kuu ya Kongo kwa kufunga magoli 13. Aliongoza kwa magoli, alikuwa na magoli 14. Zile ajali zinatokea, hata Messi inamtokea, Cristiano Ronaldo inatokea. Umeshaona? Kama ambavyo refa naye imemtokea kafunga goli zuri, refa na mshika kibendera wanasema lile sio goli. Kwa hiyo huwa yanatokea. All in all, wanastahili pongezi kwa sababu sasa wanacheza mpira ambao utaona mashabiki pale wametoka wameburudika, hasira zao tu kwamba mbona wafungi goli. Sasa wanataka ngapi? Wamepata pointi 3, wanataka washinde goli 10 bila. Geita sio timu mbovu, ila kwa sababu ya Yanga walivyocheza jana na walivyodominate, mwisho wake watu wanatamani kwamba kweli goli moja halihakisi uwezo mkubwa ulioonyeshwa jana as a team kwa Yanga.
Sawa sawa Rama.
Lakini ni mwendo mzuri, ushindi 100%.
Sawa bwana, tutazame Azam bwana, pamoja na usajili mzuri, maandalizi mazuri ikiwemo kambi ya Zambia. Hata hivyo jana wamefikisha mechi 2 bila ushindi baada ya kuchapwa 2-1 na Polisi Tanzania wakitoka kudraw na Coast kule Tanga. Nas, nini shida kwa George Lwandamina? Bila shaka amepata kila alichokihitaji kuelekea msimu huu. Wachezaji ukitenda kasajili kutoka Zambia, wachezaji wengi wa Zambia wa kigeni wa Azam wametoka Zambia, hata kama ni Mkongo anakuwa aidha ametoka moja kwa moja Zambia, alikuwa anacheza pale au alicheza Zambia. Yani ni watu wanaowajua ndio katuletea hapa. Hata huyo Mganda goalkeeper Chigonya naye ni goalkeeper kutoka pale pale Uganda. Management imemfanyia kila alichokihitaji na hata kambi amepelekewa kwao, alikuwa analala nyumbani kwake na mkewe na wanaye, anakuja anafanya kazi comfortable, but ligi kwake imekuja katika mwanzo usioridhisha. Nini tatizo?
Ni kweli, ni kweli. Ligi haijaanza vizuri sana kwa Azam. Ni tofauti na walivyoanza last season, walianza vizuri sana lakini wakaja kupotea kama wanavyopotea sasa, wakaimarika kuelekea mwishoni. Changamoto ya Azam nafikiri Maingizo inaweza kuwa wanaathirika pia na maingizo mapya, bado yanajaribu kujifit, kuingia kwenye mfumo wa timu.
Tulikuwa tunaitazama Yanga na maingizo mapya tunaisifia hapa.
Ndio, unajua sometimes inategemea na timu na timu.
Au sio bwana?
Kwa timu nyingine inaweza kuchukua muda kuingia kwenye mfumo. Inawezekana ndio
Na kama maingizo mapya Yanga ndio wamebomoa timu. Azam wameingia watu ambao hata ukipanga bado timu yao sawa bwana.
unajua timu
Yaani bado Azam unaweza ukapanga timu ya wazamani watupu bila kumuingiza mgeni, lakini Yanga hakuna namna unaweza ukapanga angalau 60% ya wachezaji wa zamani watupu.
nasema unajua kuna timu nyingine wanaweza katoka wachezaji wawili tu kama walivyotoka.
Unaonekana unamtetea Lwandamina ni kwa sababu mnashabiana kidogo.
Simtetei.
Kunambi nikusikilize na wewe kidogo.
Hapana.
Lwandamina amepewa kile alichokihitaji. Sasa tunataka tuone timu na kwenda kucheza mpira. Kempu nzuri amepata Zambia. Wachezaji aliowataka wamesajiliwa wote kwa gharama kubwa.
Kitu kimoja ambacho watu sasa hivi wanashindwa kuelewa. Unaona? Kwanza Lwandamina of course pamoja kwamba amepata kempu nzuri na nini bado anahitaji muda. Lakini kitu kikubwa ambacho watu wanapaswa kuelewa, hata hizi timu sasa hivi hizi za mikoani hizi, sijui polisi, sijui nani nani, zimeimarika, zina wachezaji wenye experience.
Zimeimarika.
Zungumza wale pale wana watu kama kina Adamu.
Biashara wako imara sana. Sawa bwana.
Hata polisi.
Biashara wamewapo kombe la shirikisho huko. Sawa bwana, lakini hawajaifunga Simba. Kwa uwezo ukasema kwamba eti polisi wana ubora kuliko biashara ambao wamequalify.
Wamemanage biashara, wamemanage.
Kagera Sugar wameimarisha timu, wana wachezaji wazuri, usajili wao pia, lakini wanafungwa.
Yani
Yaani kwa hiyo haiwezi kuwa excuse kwamba eti
point yangu ni nini? Kwamba at a time sio tu tunani tuseme tu kwamba Azam labda wanahitaji muda sijui nini, of course wanahitaji muda, lakini pia lazima tu credit ile winning team kwamba nayo ina watu, ina wachezaji wenye experience kina Kevin Yondani, ina wachezaji kina Adamu Adamu amerudi kutoka Algeria, ina kina Tariq Sefu, ina wachezaji ambao ni wazoefu wa ligi. Hizi timu sio za kwenda kichwa kichwa sasa hivi, hizi timu za mikoani zote ukiangalia wachezaji hawa ambao wanaachwa na Simba na Yanga baada ya kupata mafunzo kutoka Simba, Yanga, wengine washacheza national team, wameenda kwenye hizi timu za mikoani. Kwa hiyo ukichukulia kwamba mimi Azam nimewekeza, nimechukua wachezaji kutoka Zambia wakaenda kirahisi rahisi tu.
haya hiyo polisi na hiyo Coast na mzoefu gani yeye? Ina nani ametoka Algeria?
Kosi na nini ndio mechi lazima ucredit nao wapambane.
Nikusikie kidogo na Rama. Yaani mtazamo uliopo ni kwamba CEO Abdul Karim Amin Popat na management ya Azam FC chini ya mwenyekiti Nasser Idrisa Father na wawekezaji katika eneo lao wamecheza vizuri, no doubt.
Ukweli.
Usajili mzuri, kambi wamepata, kila kitu kimepatikana. Sasa amepewa mzigo peleka ng'ombe wetu mnadani, ng'ombe hana market.
Kiukweli kwa kiwango mimi nimeona mechi jana. Kweli benchi la ufundi wanastahili kuonyeshewa kidole. Japokuwa ligi ni mapema sana, hii mechi ya pili. Ni mapema mno kumhukumu mtu. Lakini kama uliyosema, wachezaji wapya amefanya pre-season katika timu zilikuwa na pre-season bora kabisa ni pamoja na Azam. Wameenda Zambia kule wamecheza na mabingwa Zesco, wamecheza na Zanaco, wamecheza na Zesco, wamecheza na Kabwe Warriors, wamecheza na kuna timu nyingine
Kabwe Warriors
Red Arrows.
Red Arrows. Hizo zote ziko katika top 4 ligi ya Zambia ambazo zote zinashiriki michuano ya kimataifa. Lakini pia so wanasema inyeshe, siku hizi wanasema ili uone panapovuja. Kwa hiyo huko kote alishaona panapovuja, lakini sio hilo tu, akacheza na Horseed.
inyeshe.
Horseed wakaenda wamepiga zote pale pale Chamazi. Ya kwanza wameshinda na ya pili wameshinda. Kwa kama ni udhaifu wanaboresha pale. Lakini mbaya zaidi jana wacheza na polisi, hiyo polisi. Maki tunazungumzia maingizo mapya. Polisi waliacha wachezaji wao ki 13, alafu wakarudisha 6 waliokuwa wanacheza nao kwa mkopo, wakarudisha kwenye klabu zao.
13
Kwa hiyo wakasajili upya. Yaani wamerestart kabisa yani polisi. Kwa hiyo wakasajili wachezaji nadhani 8 wapya na wote maingizo yao yapo kwenye first 11. Unamkuta Metacha akuwepo pale, unamkuta Juma Makapu akuwepo pale, unamkuta Adamu Adamu akuwepo pale, lakini wanakutana kina Yondan, wanakutana na kina Kiakala ambaye alikuwepo tangu msimu uliopita. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nakuja ile point kwamba usiwachukulie poa polisi. Hao wachezaji ningekutajia kaliba yao, kuna kipindi mpaka wameonwa mpaka timu za taifa. Kwa hiyo wako vizuri. Ni swala tu la kupanda na kushuka, kitu cha kawaida. Lakini yote hayo haya sipati nguvu ya kutetea benchi la ufundi la Azam, kina Bahati, kina Lwandamina kwa kiwango alichoonyesha. Timu inategemea mno driving za Idi Nado. Hatachoka. Lakini wakati huo unazingatia na Idris Mbombo pale mkali, ana Kenneth yule Muguna, umeshaona.
Muguna.
Huku nyuma wapo kina Edward Manyama, wapo kina Wadada alikuwepo. Ila kuna jambo moja nalo pia linaweza likawa limechangia kwa kiasi fulani. Kuto kuwepo kwa Agrey Morris, Kutokuwepo kwa Sure Boy, kutokuwepo kwa Mudathir, hii tusikatae.
Shaboi Mudathir.
Katika timu kuna watu ni linchpin. Aggrey Morris ndo mpiga kelele kule nyuma.
Kiongozi
Jana nani Amoa, nani yule Mgana yule beki yule ni
Daniel Amoa.
Daniel Amoa.
Daniel Amoa, pamoja na kwamba anaonekana kama kiongozi, lakini majukumu ya kiongozi alikuwa hayafanyi. Yaani kuna kipindi unajikuta wote wako laini moja mabeki, yaani wote laini moja, kitu ambacho akiwepo Aggrey Morris mpiga kelele atawafumua, wewe kaa pale, wewe kaa pale. Lakini katikati pia Mudathir, Sure Boy ndo wanaochukua mipira kuipeleka kwa kina Nado, kwa kina Idris Mbombo, wanaipata mipira kwa shida. Simaanisha wengine sio wachezaji wazuri walipata nafasi, lakini bado pamoja na hizo pre-seasons na nini, au wengine na Azam, yani ukitaja Azam haraka haraka kama
Kuna kina Kenneth Muguna wameingia pale, Harambee Stars player.
ndio ninasema, kwa sababu hawa wote pamoja na hizo pre-seasons na nini tumetoka kusema, lakini bado uwezo ukachukulia kama vile akiwepo Mudathir na Sure Boy na Azam, yani kama ni icon. Sasa aliyotokea kiufundi huwezi kuwaingilia kwa sababu timu ni kubwa kuliko mchezaji, lakini ina athari zake. Hao watatu unawataja ni linchpin katika first 11 ya Azam. Nazungumzia katika kucheza as a team. Unavyozungumzia Aggrey Morris, naizungumza pengine sio lugha nzuri sana, mpiga kelele kwa washtua wenzake. Na
Mhamasishaji.
Kiongozi.
usipofanya hivyo, jana mimi nilikuwa naona mara kibao wako laini moja. Yaani Edward unaona Manyama, unakuta mwenyewe huyo Amoa, unamkuta huyu mwingine Wadada mwenyewe, umecheki, lakini mpaka kina Kenneth. Kwa hiyo unakuta kuna mazingira ambayo kama lile goli walofungwa la pili, alofunga Adamu, watu watatu wote kuna mtu mmoja afu kapiga pale pale wakati anaanguka chini. Aya, goli la kwanza Chigonya ameifanya kazi yake. Ujue kipa akishaicheza wa kwanza kufika anatakiwa beki aliye makini ndo afike aondoe. Anafika Kasim Shaban anakuja kufunga, wao wako wapi?
Sweeper.
Kwa hiyo kuna kitu hawajafanya. Benchi la ufundi wana yao, lakini hawa watatu hawa tutake tustake. Kweli klabu kubwa kuliko wachezaji, lakini unapozungumzia wachezaji watatu linchpin kwenye kikosi, athari zake labda lazima ziwepo. Itachukua mechi mbili tatu ili wawe na mtu mwingine kutekeleza majukumu ya Sure Boy, majukumu ya Aggrey Morris, majukumu ya Mudathir.
Mudathir.
Hii lazima yani lipo na linaweza likatokea tena vile vile. Yeah.
Sawa, nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Nakuja kwako nani bwana Nasongelia. Baada ya mechi mbili hizi za mwanzo za msimu wa ligi kuu, marefa wameviteka tena vinywa vya wadau wa mpira kwa kuruhusu mambo ambayo yapo kinyume na kanuni yaendelee, ama kuruhusu michezo ambayo si ya kiungwana ichukue nafasi katika mechi za ligi kuu. Mfano tukio la Kennedy Wilson Juma kwenye mechi dhidi ya Biashara United kama utakumbuka. Lakini jana pia sote tumekiri kwamba goli la Mayele halikuwa na tatizo lolote.
Yani
Marefa is too early. Unasemaje?
ni mapema sana kwa haya kuanza kutokea na yanakatisha tamaa kidogo. Kama tulivyosema jana, goli la Mayele halikuwa na sababu yoyote kulikataa kwa sababu hakuwa kwenye offside position na wala huhitaji review. Yani haikuwa hata inahitaji review, inaonekana.
Lakini ile kung fu kick ile ya Kennedy Wilson Juma kwa ule bwana mdogo wa Biashara.
Ile sasa ile kumfukiki ya Biashara na kilichotokea Dodoma, Simba na Dodoma Jiji, ni mambo ya kuhuzunisha, kwa sababu ile mpira tangia unaanza unaona kwamba referee inawezekana akawatoa wachezaji mchezoni, alikuwa anaziacha fouls nyingi mpaka pale alipotolewa mchezaji wa kwanza wa Simba Sako kwa ile rafu ya dhahiri. Lakini ile ya Kennedy Juma ndio ilikuwa mbaya zaidi. Ulikuwa ni mchezo ambao unasema ni walikuwa wanacheza nasty football, anti football, ambao ni nafikiri ni vitu vya kudiscourage kidogo, si vitu sahihi sana kuendelea katika mpira wetu, na waamuzi wana nafasi ya kuyazuia haya. Ukiacha yani ukianza kuyaacha kuanzia mwanzo wa mchezo hadi kinaharibika, hilo ni tatizo. Nafikiri hatua zichukuliwe. Zaidi sana naweza kusema kwamba labda ni mapema mno kuwalaumu waamuzi, wanaweza kuimarika huko mbele, lakini hili liwe kama litufungue macho, litufungue macho.
Ulimsikia mzee Mguto wakati anazungumza na waamuzi kwenye ile seminar tuliplay hapa. Sema naomba mkafanye kazi yenu jamani.
Na Wallace Karia nao akazungumza nao akasema changamoto za msimu uliopita isijirudie jamani, tujisafishe. Lakini pia Kasongo amekuwa akizungumza nao. Ni kweli kuna makosa ambayo unaweza kaita ya kibinadamu, lakini kosa ambalo wakati mwingine ni communication.
Mengine ni dhahiri sana.
Unajua pale uwanjani kuna mtu ambaye ni mtathmini wa marefa, kuna mwamuzi wa akiba, sijui umeelewa, lakini kuna wale waamuzi wa pembeni.
Ndio.
Hivi kweli timu nzima ya marefa ile haikuona ile kung fu kiki ya Kennedy Wilson Juma mpaka
Ni jopo.
Ya, ndio hicho nasema changamoto. Ndio hiyo changamoto.
ama zile rafu zilikuwa zinachezwa kwenye mechi Polisi na amini wa Dodoma Jiji na Simba, zile rafu walikuwa wanacheza wale wachezaji wa Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji na Simba.
Unajua kuna namna ya kucommunicate na wachezaji uwanjani, ka cool down situation.
Tempa ile.
Alafu ndo ligi inaanza, mmetoka kwenye masemina, mmetoka kwenye makozi, mnaanza hivi sasa. Hebu nimsikie na Kunambi labda mtazamo wake.
Ndio nasema
Wanapaswa kubadilika kwa kweli, waamuzi wanapaswa kubadilika.
Wanapaswa.
Lazima wabadilike.
Nani atawabadilisha sasa?
Hakuna waamuzi wenyewe wanapaswa wabadilike. Kuna vitu wenyewe wanatakiwa wawe honest kwenye nafsi zao kwamba vitu vingine wanavyovifanya unaweza kusema mara nyingine kama ni kwa makusudi, na ligi ndio kwanza iko katika hatua za naweza kusema makusudi, umakini mdogo, yani ni combination of things, au hata uwezo wao mdogo pia.
Maksudi ama umakini mdogo? Maana yake unajua umaksudi ni kuhukumu.
Wao wenyewe wanapaswa waamuzi kila baada ya mechi wajitathmini, waangalie wamechezeshaje, ili mechi ijayo wa improve, wafanye vizuri zaidi ya mechi ya leo. Kama leo wamechezesha kiwango fulani, hizi mechi Azam huwa mnazirudia. Wakae na wao wenyewe, wawe na muda wa kuangalia pale ile tukio lile sikufanya vizuri. Kwa hiyo mechi ijayo wabadilike, wa improve. Kwa hiyo kwa tathmini waamuzi kwa kweli kuna sababu mbalimbali. Kuna sababu mbalimbali.
Lawa na wewe nikusikilize bwana, marefa yetu mapema kwa sauti ya Kabombe.
Mi ushauri wangu sijui, lakini kama inawezekana na zipo kwenye procedures zao, waitane kikao cha dharura kabisa kwenye uongozi wao ule wa frati, waambiane kabisa, kwa sababu mimi
Marefa na mwenyekiti wao Sudi Abdi. Wana viongozi wawili, kwanza wana wale Referee Association, lakini pia kuna kamati ile ya marefa ambao mwenyekiti wake kamati ya marefa ile ambao mwenyekiti wake Sudi Abdi, refa wa zamani wa Arusha.
alafu kuna bodi ya mashindano, kamati ya marefa, okay, kina Sudi. Nasema hivi kwa sababu gani? Mimi naiona hii itatokea sana. Itatokea sana kivipi? Hii ligi setup yake ilivyo, tusijisahau, itakuwa na ushindani sana sana. Kwanza kwa mihela iliyozidi kuongezwa na Azam, kwa sababu wana uhakika watu hawana njaa kivile kama past seasons, si ndio? Lakini pili, hata idadi ziko timu 16, manake si ilikuwa 20, sasa zipo 16, manake ni kali zaidi. Lakini tatu, watu wameshaona kumbe kila timu inaona kumbe inawezekana kutokana na nini? Walichokifanya Namungo, walichokifanya Biashara, kumbe ligi haina mwenyewe ukijipinda tu walichofanya KMC, umeshaona? Lakini sio hilo tu. Na wachezaji ambao Yanga, unajua kadri unavoleta mgeni maana ana replace mwenyeji, alafu mwenyeji akiwa mkali hakai hivi hivi. Unaona Metacha sasa amekuwa replaced na Diarra. Nachukulia kwa mfano nafasi yake pale, na kwa kipaji chake na umri wake hawezi kukosa timu, yuko Polisi. Uwezo kumuondoa Uyanga Yanga kwa maana ya kiwango na utimu ya taifa, maana yake ni ana kiwango. Sasa wachezaji wa hivyo nimemtaja tu kama Metacha kama mfano, lakini tukakutaja hapa Kiakala, tutaja sijui Adamu Adamu, wote wame spread katika hizi timu.
Timu nyingine.
Kwa hiyo wanao uwezo wa kubeto nao.
Ni ligi yenye ushindani.
Kwa hiyo pana ushindani mkali. Ndio maana unaona timu kubwa zina tabia hii, mashabiki wao. Kila wakishikwa wanasingizia uwanja. Wakati mimi nina records hapa katika miaka 4 iliyopita, timu zinazoongoza kushinda ugenini, yani kwenye viwanja vibovu, ya kwanza Simba. Yani mwaka 2017 18 Simba imeshinda 9 sare 6, haijafungwa ugenini. Ninapozungumzia ugenini ndio viwanja vibovu vipo, sio? 2018 19 Simba ndio imeongoza kwa kushinda kwenye viwanja vibovu. Imeshinda mechi 15. Umecheki? Sare 2, imepigwa 2. Hizo msimu unaofuatia tena ndio imeongoza Simba kwa kushinda ugenini. Hilo unalotaja ile
Katika hivyo viwanja vibovu na Kagera ipo.
katika hivyo viwanja. Mimi nitaja jumla jumla, sijachambua chambua.
Mako kuna hivi, kuna mambo mawili. Kuna kushinda viwanja vya mikoani na kushinda viwanja vibovu.
Na viwanja vibovu.
Kiwanja
Kwa sababu Kagera wana pichi nzuri kwa miaka 4 sasa.
Sawa sawa. Na sio hilo tu, hata hiyo ugenini, maana mimi sikutaka kuzama sana hizo uchambuzi na analysis itakula muda mwingi, kwa sababu ugenini, kwa mfano msimu uliopita Simba amefungwa mechi 2, si ndio?
Mbeya. Walifungwa na Mbeya na Prisons, yes.
Msimu kabla msimu uliopita Simba katika mechi walizofungwa hizo 2, mojawapo ni na Yanga hapo hapo. Kwa hiyo unaweza kusema away, lakini ni kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kimsingi walifungwa na Mwadui, ile ndio tunahesabu. Kwa hiyo msimu mzima kwa ufupi 2017 18 Simba ndio imeongoza kupiga watu huko, iliyofuatia Yanga, ya tatu Azam.
Mikoani.
Upo.
Kwa kushinda ugenini.
Msimu unaofuatia hizo hizo viwanja vinaitwa vibaya, Simba ndio iliongoza kushinda, inayofuatia Yanga, ya tatu JKT.
Okay.
Msimu unaofuatia Simba ndio imeongoza kushinda, iliyofuatia Yanga, ya tatu Azam. Na msimu uliopita iliongoza kushinda away ni Simba, ya pili Yanga, ya tatu Azam. Kwa hiyo neno yani inatokea ujue viwanja vibovu, yani hilo neno, yani ukimsikia mtu mcheke, mwambie muongo mkubwa, toa kabisa hiyo kauli yako. Isipokuwa ambacho tutamisi mpira mtamu, sio ushindi.
Ushindi.
Mpira mtamu kwa sababu uwanja kama ushirika pale wewe unataka ucheze ni upitishe mipira chini unacheza. Ndio maana mkiwa mazoezini benchi la ufundi wanajua tunaenda kucheza wapi, tuchezeje. Timu kama Azam walivyojipanga, wana facilities za kutosha, wana uwanja mzuri, wana uwanja mbovu wa mazoezi Azam. Kwa hiyo kisingizio cha uwanja kinakuwa kipo.
Na sio wana uwanja mzuri na uwanja mbovu, hapana. Wana uwanja wa artificial stuff na uwanja wa nyasi halisi.
Very nice.
Azam hawana uwanja mbovu bwana.
Ah, okay. Samahani. Lakini namaanisha kwa sababu wewe huwezi ukaona unajiandaa kucheza uwanja kama Nou Camp katika ligi ya Tanzania. Alafu kifungo usingizi, basi umejipanga vibaya. Wewe unaenda kucheza.
Sawa, nikushukuru Ramadhani Mbwaduke kwa maelezo yako.
Lakini nachotaka kusema msisitizo tena, marefa hii very serious, wasituharibie ligi. Ligi nzuri sana hii.
Kabisa.
Wapeane ujumbe.
Wameanza
Na Almas
Wao
mapema sana.
Kasongo naye katusikia.
ni binadamu, watutarajia wapatie 100%. Lakini yale kuna matukio ya wazi kabisa wafanyie kazi.
Sawa, Nasongela Kilinga, wadau wamepokea kwa hisia tofauti matukio wakuu wa mikoa na wanasiasa kutoa hamasa wa klabu za kwenye maeneo yao pindi zinapoelekea kwenye michezo dhidi ya vigogo. Kwa mfano tuliona pale Musoma, mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi aliwapa hamasa biashara walipokuwa wanakwenda kuivaa Simba, na baadaye tukaona pia mbunge na waziri Anthony Mavunde, mwana Dodoma huyo aliwapa hamasa Dodoma Jiji walipokuwa wanaelekea mechi dhidi ya Simba. Matukio haya yamepewa kwa mitazamo tofauti japo hayajaanza leo. Tumeshuhudia huko nyuma alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda aliwahi kuwapa hamasa kama hiyo KMC walipokuwa wanaelekea kwenye mechi dhidi ya Yanga. Lakini matukio haya kwa hisia tofauti. Wapo wanaoyaunga mkono na wanaoyalaani kwamba yanakuja kuharibu ladha ya mpira. Kwako Nasi.
Mimi nachukua yana pro and cons kwa sababu hayo kama ulivyosema yamekuwepo muda wote, yamekuwepo muda wote. Sijaelewa kwa nini sasa kumekuwa na malalamiko mengi.
Kwani kuna ubaya gani? Yaani
Kutoa motisha hakuna ubaya wote. Kutoa motisha hakuna ubaya tena, ni jambo zuri kuwahamasisha wachezaji wa timu ambayo ya mkoa wako ambao unauongoza ili ishinde, iendelee kubaki kwenye ligi. Ni jambo jema na imekuwa ikifanyika miaka yote. Kama ulivyosema Paul Makonda alikuwa anafanya hivyo, na viongozi wengine huko nyuma wameshafanya sana. Labda shida maybe inakuja baada ya hizo hamasa na nadhani na ule hali ya ukamiaji ndio imeleta tatizo.
Shida iko wapi?
Kuna namna ya kuna katika mechi hizi mbili ambazo hasa najua ile tatizo imeinvolve zaidi mechi dhidi ya Simba dhidi ya wapinzani Biashara na Dodoma Jiji, ambayo inaonekana ni mechi sasa zikaanza kucheza hiyo tunaosema anti football. Labda ni mapokeo sasa ya timu. Mmepewa motisha, mnaenda uwanjani kuchezaje? Ile inawezekana ndio linaloleta tatizo. Kama mmepewa motisha uende uwanjani ucheze mpira ushinde kawaida, usicheze anti football ambayo ni nasty, kuumizana na nini. Hilo lisingeleta tatizo. Kama umeshinda tu kwa piga pasi nyingi, ukapiga kanzu, ukascore magoli, hilo wala sio tatizo, lakini usicheze anti football.
Sawa sawa.
Yeah.
Kunambi nikusikia na wewe hapa.
Mimi naona hakuna tatizo huku nani kwa hizi timu nani kupewa hamasa. Mbona Yanga na Simba wao wenyewe nao wanapata hamasa, na sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza kwa hiyo tukio kufanyika. Kama ulivyosema, Makonda aliwahi kutoa hamasa kwa KMC tena dhidi ya timu ya mkoa wake nyingine Yanga. KMC ni timu ya Dar es Salaam. Yanga nayo ni timu ya manispaa, lakini Yanga pia nayo ni timu ya ndani ya mkoa wake.
Sema timu ya manispaa
Lakini kwa utashi wake tu
Lakini KMC ni timu ya manispaa tena uzuri kama utakumbuka Makonda kabla kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa nani?
mkuu wa wilaya
Kwa wilaya kidogo.
kwa wilaya ya Kinondoni.
Ipi?
lakini haiondoi kwa sawa ya
Ipi? Mkuu wa wilaya ipi?
Kinondoni.
Kinondoni.
Na ndio wakati huo KMC imeanza.
Si ndio, lakini haiondoi ukweli kwamba hata Yanga nayo ni timu ambayo iko ndani ya mkoa wake. Mimi sikuona tatizo. Tatizo linapokuja kwamba labda timu inapotegemea labda kupata labda matokeo ya kirahisi au ushindani rahisi, au isipopata yale matokeo wanayoyatarajia, malalamiko yanakuja kutokea. Kwa mfano, wanasema kuhusiana na Ally Hapi.
Hamasa ya Ally Hapi ilikuwa na shida gani katika mchezo nani, katika mchezo dhidi ya Simba na Biashara? Kwa mfano kulikuwa na tukio Simba walipata penati halali kabisa. Kwa mfano kama Simba angepata ile penati tuchukulie, ingeonekana labda hiyo hamasa ambayo Ally Hapi ameileta ilikuwa na shida yoyote.
Tatizo linakuja kwamba hawa viongozi ambao wako frontline ni viongozi ambao tayari wanafahamika kama ni wa upande upi, kama ilivyokuwa Paul Makonda. Paul Makonda kwa anafahamika ni Simba. Sasa je, Hapi siku biashara inakwenda kucheza na Yanga atafanya hivi? Mavunde siku Dodoma inakwenda kucheza na Yanga atafanya hivi?
Hilo ndo tatizo.
Rama, mpokee kijana, mpokee kijana.
Kwanza kitu cha kwanza mimi kwa mtazamo wangu, yani naona hii ni vitu very trivial vya kujadili.
Trivia.
Yaani mimi ningetamani kila timu ipewe hamasa wakati inacheza na timu kubwa ili ionyeshe soka la kiwango cha Yanga, kiwango cha Simba, kiwango cha Azam. Tusione timu inaenda kufungwa 8 kama ile Simba ilivyocheza na nani ilikuwa. Msimu uliopita walipiga Coast goli 7. Kwa pale ndo tunaona sawa pale. Au wanaenda watu wanapigwa 8. Kuna timu ilipigwa 8.
Cost hiyo.
Coast ilipigwa 7. Kuna msimu wa nyuma yake Simba alimpiga mtu 8. Was it Singida au kuna timu ilipigwa 8.
Singida ndio timu za kufunga funga nyingi ndio hizo. Kosi kwanza hizo goli 7 8 hata Yanga huyo washamvuna sawa.
Ehe. Kwa hiyo hapo ndo burudani, sio? Lazima watokee watu watafute mbinu za kuwa motivate, tuone wakamiane. Yaani ligi yetu ilivyokuwa na mvuto na inatoa timu 4 katika michuano ya Afrika.
Mwisho
Ni ligi miongoni mwa ligi 12 bora Afrika. Tunataka ushindani kila mechi, mguu wa shingo, mguu wa roho, iende. Is part of the game.
wa siku uwezo unaamua.
Ila ukicheza nasty foul, sheria zipo za soka zinadhibiti. Utalimwa redi, umpiga mtu kisukusuku atakuacha vipi refa? Kwa hiyo marefa tu wawachezeshe kwa namna yao. Uwanjani tunataka iwe tena mimi ninavyotamani iwe hata mara tatu yake. Yaani iwe haswa, kwa sababu tupate bingwa kweli kweli. Sio mtu unajipangia mezani kabisa mechi ijayo tutaenda nani pale tutachukua point kwa Namungo tutawapiga. Hapana. Tunataka vitu kama vile. Isipokuwa sasa challenge iliyopo kwa wale ambao tayari wao ni viongozi wa umma, kwanza hawana kosa kupenda timu zao. Wao nao ni binadamu na wana haki hiyo, hamna wa kuwazuia. Sasa wengine wanajulikana, hasa Mavunde unataka isupport Simba. Yes, anapenda Yanga. Kwani kuna ugomvi gani? Si wapo viongozi pia wanapenda Simba? Kwani tatizo liko wapi? Sasa pale ukishaona watu wanacheza hiyo alafu unaanza kugusagusa vitu ambavyo vinajulikana, yaani tatizo liko wapi? Isipokuwa sheria na kanuni zinafuatika pale uwanjani. Kuzipa motivation timu.
Rama, kuna mtu amenitumia message anambia Kibu Denis yuko huru kuichezea Simba, ni Mtanzania halisi. Ni taarifa rasmi.
Hata mimi nimeionaona
Wamemsafisha.
Imeonekana kwenye
Tumeziona.
Kwa hiyo
kuna source kama tatu
mtandao.
anaweza kurudi na timu ya taifa.
rasmi nimeziona zinasema fresh Kibu Denis.
Aha.
Kwa hiyo
Bwana, taarifa kwamba mchezaji mpya wa Simba Kibu Denis ambaye alikuwa na makandokando ya uraia imethibitishwa ni Mtanzania na sasa yuko huru kuanza kutumia klabu yake kama mmoja wa wachezaji wazawa, lakini pia kurejea kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kama utakumbuka kijana au Kibu Denis alicheza vizuri kwenye mechi dhidi ya Malawi
yes.
Dhidi ya Malawi.
Na dhidi ya Libya pia, ni Malawi tu ya kirafiki.
Malawi alicheza mechi moja.
Sawa, Nasongea Kilinga katikati ya wiki, bilionea mwenye asili ya Asia Mohamed Mo Dewji atangaza kujiuzulu mwenyekiti wa bodi ya Simba na kubaki mwekezaji pekee kwa kumiliki asilimia 49 ya hisa za thamani ya bilioni 20, akimteua aliyekuwa makamu wake Salum Muhene kuwa mwenyekiti mpya wa bodi. Hii ni mara ya pili baada ya Januari 13 mwaka 2020 Mo pia kujiuzulu kwa saa chache kabla ya kurejea madarakani. Na haya huwa yanatokea baada ya timu kidogo kuonekana imekwenda mrama hivi. Unazungumziaje hii ya sasa hii kujiuzulu kwake?
Mimi naona ni procedure tu ya kawaida na siwezi kuisemea kwa undani sana kitu gani kimetokea, lakini inawezekana katika procedure ya mchakato wa mabadiliko ya club imelazimika kutokea hivyo, ingawa yeye ametoa sababu zake kwamba mara nyingi yuko nje ya nchi na yuko nje ya nchi anakuwa hayupo nchini, kwa maana kazi zake maybe anazifanya try again muda mwingi. Lakini ukirudi kwenye mchakato wa kisheria nadhani una implication kwamba yeye ana asilimia 49 na kuwa moja kwa moja kwenye kuwa chairman wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo atakuwa ana dictate maamuzi makubwa ya klabu ambayo kuna upande una asilimia 51 na unabidi uwe na maamuzi yake. Nadhani kuna issue ya kitechnical hapo ambayo siwezi kuielezea zaidi kwa undani wake. Yeah.
Sawa, wakati naungana na nani Kunambi, kuna mtu anatuma message anaitwa Rashid wa Georges. Anasema kaka, wanalalamika kuwa wanakamiwa, wanataka waachiwe bila kukamiwa. Kwenye mpira ni lazima kukamiwa, huwezi kucheza mpira Kirahisi by Rashidi Kimila, mzee wa Georges.
Yes.
Na mwingine naye huyu jamaa zinakuja kama Selcom, sijui ni nani huyu, au zinakuja Selcom message zake. Motisha haikatazwi, ila wachezaji wanakamiana na kuharibu ladha ya mpira wetu. Dodoma Jiji kwa mpira ule sidhani kama tutafika mbali. Huyu bwana ndo utanielewa tu Selcom. Sawa, hayo ni maoni ya wadau. Sasa tumsikilize Kunambi kuhusu Mo Dewji, hii mambo ya kujiuzuru na kurudi, kujiuzuru na kurudi, kila timu inapoyumba kidogo.
Maybe tatizo labda ni timing tu, timing ya hicho alichokifanya na matokeo ambayo hayakuwa ya kuridhisha ambayo Simba wamekuwa wakipata. Lakini hata kama wakati angejiuzuru wakati Simba bado inapata matokeo mazuri, pia watu kungekuwa na room ya kuhoji tu vile vile imekuwaje.
Ungesema.
Lakini mimi naamini ni michakato ya kawaida tu ndani ya uwekezaji wa klabu hiyo ndio imemfanya aachie hiyo nafasi moja, tofauti na ambapo yeye mwenyewe labda ameeleza kwamba yuko nje ya nchi nini na nini. No. Nafikiri ni michakato imemlazimu, michakato ya kuelekea kwenye mabadiliko kamili ya klabu ya Simba ndio imemlazimu zaidi kuliko sababu alizozitaja.
Sawa. Rama.
Soka letu gumu sana haki ya Mungu. Hivi Simba wana matokeo gani mabaya? Wamecheza mechi ya kwanza sare, ya pili wameshinda. Basi. Yaani ligi ina mechi 30, sio? Imechezwa mechi mbili. Imeshinda moja, sare moja. There is no way you can connect hayo maamuzi yake na matokeo yanaitwa mabaya.
So unafikiri maamuzi yake yametokana na nini?
Mimi naweza nikahisi. Kwanza alichokifanya ni sahihi kwa mujibu wa taratibu zao, kwa sababu yeye ametoka lakini amemteua mtu, sio? Lakini tofauti na Roman Abramovich Chelsea au wawekezaji wengine kwa klabu ambazo wenzetu walishafika mbali, washa advance kwa mambo hayo, kina Moise Katumbi na nini. Kwetu hapa kuko tofauti kidogo. Ukiwa attached moja kwa moja, jiandae kwa yote, kwa ma negative na ma positive. Utakuwa tagged wewe na vitu vya ajabu ajabu kiasi kwamba unaweza ukajikuta yani mtu wa kawaida kabisa naye anapata room ya wakati mwingine kukudefame kwa sababu tu upo attached moja kwa moja na nani. Sijui kama hapa mnanielewa vizuri. Yaani unakuta mtu kama Mo, kuna watu wangapi nyuma hivi? Yaani kina kihisi mimi lakini kwa sababu hakukisema. Umeshaona? Alafu mtu simple kabisa kabisa kama Chola utanini kwa sababu yuko attached moja kwa moja na shughuli za uendeshaji wa klabu akiwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo wakati mwingine ili acholwe try again sasa, asicholwe Mo, hata yani wabaki kina Haji Manara na kina try again na kina hata Crescentus mwenyewe sasa hivi ni mshauri tu. Yani wale ambao wapo kina Mangungo wenyewe nini, yani wale ambao ni kila siku wanashughulika wanashughulika wanashughulika. Inaweza ikawa ni sababu mojawapo pengine kwa mbali na ihisi.
Sawa.
Yani madongo yasikujie direct akakuharibia hata biashara zako wakati mwingine.
Sawa. Na Songelia mapema wiki hii kocha Denmark Kim Poulsen amehitaji kikosi cha wachezaji 25 Taifa Stars kwa ajili ya mchezo dhidi ya Benin Alhamis kufuzu kombe la dunia. Laini yake akimrejesha Jonas Mkude na kumwengua Salum Abubakari Sure Boy. Japo hajacheza mechi yoyote msimu huu Mkude, lakini amekuwa muhimu kuliko Sure Boy mbele ya Kim Poulsen. Unasemaje?
Yeah, Kim Poulsen nadhani
Kuna kitu ana miss kwenye timu yake.
anaelewa umuhimu wa wachezaji wote wawili na anawafahamu kwa muda mrefu. Kim Poulsen amekuwa Tanzania karibu zaidi ya miaka 10 sasa, 10 na anaenda na kurudi. Kwa hiyo ni mtu anayewaelewa vizuri sana wachezaji hao wawili na umuhimu wao. Kwa hiyo kumrejesha Mkude yawezekana Mkude naambiwa hata katika kambi ya Simba amekuwa vizuri sana katika hii pre-season, hatujamuona kwenye mechi, lakini naambiwa katika mazoezi amekuwa ni mtu ana ile commitment, ni mtu kati ya ambaye alikuwa akiwahi mazoezini. Kidogo hapa alitoka baada ya msiba wa mwanae, lakini naambiwa ni mtu ambaye amerudi vizuri. Kwa hiyo kama Mkude yuko katika fomu yake ile ambayo wote tunamjua, ni mchezaji mzuri sana kwenye anahitajika, contribution yake inahitajika sana kwenye national team. Sisemi kwamba Salum Abubakar sio mchezaji mzuri. Ni wachezaji wa level moja. Ni wachezaji wa level moja.
Sawa sawa. Kunambi, Stars mpya, Mkude ndani, Sure Boy out.
Kwanza wote ni wachezaji wenye experience Mkude ana experience kubwa na Salum Abubakar Sure Boy ana experience. Lakini mara nyingine makocha wanaita wachezaji kutokana na hizi class wanazozitambua. Lakini mimi naamini kurejeshwa kwa Mkude labda kocha anatafuta balance fulani katika midfield. Unaona eh? Kwa sababu sasa hivi anamtumia huyu mchezaji huyu anayecheza Israeli huyu nani huyu Novatus Dismas.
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 Lakini nafikiri kuna kitu anakitafuta pale kwenye midfield kati ya Novatus Dismas, Mkude, kuwa na option fulani hivi ya kubalance team na Mzamiru.
Zawadi Mauya, Faisal Salum wote hao wapo kwenye midfield, Muzamilu, Yasin.
Tafuta solidness kwenye midfield. Mtu ambaye anaweza kukaba na anaweza kutembea.
Kuna Mwamita. Kuna Mwamita pia yupo kwenye midfield. Si ndio?
Yeah.
Midfield ni Meshack Mwamita, Novatus Dismas, Muzamilu Yasini, Jonas Mkude, Faisal Salum. Yule nani hawajamuita Mauya sasa hivi?
Zawadi.
Zawadi.
Out.
Naona ukiangalia aina ya hao wachezaji wale waita kidogo hana yule mtu anaye midfielder ambaye anakuwa na ile role ya holding. Unajua Mkude ana role ya holding, ana hold mpira, ana shield, anatembea kidogo.
Anaweza kuhold, anaweza kutembea.
Hao wote ni watu wa kuachia na kutembea.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikusikie na wewe Ramadhani Mbwaduke utufungie mjadala wetu wa siku ya leo.
Ni kweli kwa sababu kwa vyovyote unajua unajipanga kulingana na mechi unayokwenda. Ashawaangalia pengine Benin kwenye eneo la kati wapo watu wa aina gani, na mtu wa mwili wa Mkude pengine atafiti zaidi, kwa sababu kocha anakuwa ameshachungulia mechi inakwenda kuwa vipi, hilo inaweza kawa muhimu zaidi. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza kusema hilo sababu, kwa sababu vigezo vingine vya wenzetu wanavyoita wachezaji wa taifa wanaangalia wa kiwango wa wakati huo. Sasa Mkude hajacheza, si ndio? Lakini kocha ndo anayejua zaidi, naamini anafanya vyema kwa ajili ya kutupa ushindi mzuri.
Sawa. Niwashukuru sana, tumekaa hapa tangu asubuhi. Na Songelia, Kunambi na Rama, nataka nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Hii ndio staili ya Simba kuanza msimu wa ligi. Kwa miaka minne yote ambayo Simba amekuwa bingwa wa nchi hii, amekuwa anaanza kwa mtindo huu. Kuna msimu ule wa kwanza anachukua ubingwa, alianza kwa kupigwa na JKT hapa, kipa wao mmoja akasifiwa mpaka national team akaitwa. Nakumbuka Kunambi. Msimu uliofuata pia na kwenyewe alianza kwa kusuasua hivi.
Yeah.
Hata msimu uliopita mechi ya kwanza Simba ilifanya tuiogope Ihefu, tuseme amekuja mgeni tishio kwenye ligi. Mechi ya kwanza Simba na Ihefu kule Mbeya, Simba alishinda kama design mbeleko fulani hivi. Mechi ya pili wakaenda wakapitia kwenye mikono ya Prison sijui wakapata shida, mechi na Mtibwa wakapata shida. Wakati ligi iko katikati hivi, Yanga alikuwa yuko juu, tukamuita Mula Mungambi tukaambia bwana, Yanga anaongoza msimu huu anachukua ubingwa. Akasema hapana, hawa baskeli ya mbao. Sio nakumbuka eh? Kwa hivyo tunawakumbusha tu kwamba Yanga kuanza ligi hivi ni kawaida yao, huwa wanakuwa juu ya Simba kwa wakati fulani hivi.
Ugomvi.
Lakini ligi huwa inaanza kuwa ngumu kwa Yanga baada ya mzunguko wa kwanza kumalizika, au sio bwana?
Ugomvi.
Tulikuwa tuna kipindi kizuri jamani.
Kwa nini unahitaji sana Yanga wakati polisi ndo wanaongoza?
Si unajua hizi ndio alikuwa Meke Maxime anambia hivi ligi ya farasi wawili. Jamani nashukuru sana. Siku njema bwana.
Bwana poa.
Sawa sawa bwana.
Haya, poa.
Sawa.
Shukrani.